Mdogo mdogo. Nikibobea nitabobea nawe. Nikibobea nitabobea nawe.
Hata nini?
Ah, thanks sana, thanks sana. Nakuona pale Monish. Ya Monish, asante sana, asante sana. Ah, Monish, my dear, my lover, all the best.
Bobea na we.
Ah, shukran sana. Hapa ndo nyumbani kwa wasanii wote. Ukijua ni msanii manze, unaweza ukarequest ngoma yako hapa hivi, tutakuwa tunakuchezea live.
Au sio?
Twende.
Ndio kuingia eh?
Let me have that call you señorita. I want sita sita. Bima mama sita. Let's shoot Telemundo. I'm Mulo nilikamna nyundo nimtekenye acheke kisha nimuleweshe. And if you want the bad
Hata nini?
B Media 99.9 FM.
girl, then I give it to her. I love know him. I say cut my nibobee na yeye piga picha na yeye. Lego atwende. Eish.
Hata nini?
Unavyochuchuma mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo mdogo, kata kiuno mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo. Nikibobea nitabobea nawe, nikibobea nitabobea nawe,
We.
nikibobea nitabobea nawe.
Hata nini?
Oh, nikibobea nitabobea nawe.
Nitakupea na we.
Yeah.
Aha! Kumbuka ya kwamba ni kipindi kinaanza hapa kina kukujia.
Yes, yeah.
Kumbuka ni Mahaba Show. Tukiwa ndani wenu ni Enny Mpole, tukiwa na mwenzangu ambaye anaitwa nani?
Nadhifu Witness hapo hivi tutakuwa tunawatumbuiza na pia tunawaburudisha na pia tunawapa ushauri kwa wale wote ambao labda pengine wameshindika kindoa, au sio?
Ana Aha. Aha. Yeah. Leo tuko hapa kwa ajili ya Mahaba Show na kila mtu anajua mahaba inamaanisha nini.
Yes, yeah. Kweli kabisa.
Nikiongelea mahaba tunaongelea mapenzi. Kumbuka ni kipindi kubwa, ni kipindi ambacho kinakukujia kila Jumamosi mida ya saa ngapi na Tiva?
Mida ya kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 1, au sio?
So bado tutakuwa na nyinyi, tunatembea na nyinyi hapa BMedia FM 99.9. Kumbuka ni Mahaba Show na hapa tunazungumzia leo ni mada ya leo ni je, unajua tukianza hiyo show ya last tulikuwa tunaongelea mambo ya mbona vijana wanatafuta wababas.
Yes.
So tulikuwa tunaongelea lakini watu hawakuwa wanachangamuka, ndio tukaanzia kwa njia.
Very true.
So leo tumekuja tena.
Naam.
Tumekuja tena, mambo ni lwala.
Tumekuja na mambo ni
Tumekuja wanasema nini?
mambo ni
So tukifika pale, sijui unatupata ukiwa wapi, ndio tunaanza show.
mambo ni kidole.
Sijui unatupata ukiwa wapi. Nataka tujue tu unatupata ukiwa wapi, comment pale chini tuone unatupata ukiwa pande ya wapi, kama uko Western, uko Nairobi, yani uko Central, inasema Central Coast, hapo wote nataka nijue mko pande ya wapi.
Yes. Yes. Yes.
Tafadhali comment.
Utakuwa unatupata live hapa hivi. Ukienda kwenye TikTok andika tu BMedia FM. Ukiandika BMedia FM utaweza kutupata live pale TikTok, Facebook the same way pia. Ukiandika BMedia FM utakuwa unatupata live pale, na pia ukiweza enda Instagram na hata kwenye YouTube utakuwa unatupata live pale. Manzee, hii ndio kazi, na hata hapa hivi ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kama labda pengine unajua wewe ni msanii, unaweza tukaandika ujumbe wako mfupi hapo hivi, unatoka tunacheza ngoma zako hapa live. Manzee, tunawapenda sana kama jinsi mnavyotupenda sisi. Asanteni sana kwa wale wote ambao wana support BMedia FM. Show yetu ya leo ni show bab kubwa, show yani ni Mahaba Show, tukiwa na Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness. Show bab kubwa manzee, tutakuwa tunawapa ushauri wale wote ambao labda pengine wamelemewa kindoa, wale wote ambao labda pengine wamehangaika. Unapata kuna mtu ambaye hana girlfriend mpaka sasa hivi na ameshafika 40 years. Jamani.
Ati nini?
40 years.
40 years, yani you are in fourth floor, alafu hauna mapenzi.
He, yani uko fourth floor bwana.
How?
Eish, Omera.
Nadhif, tusaidie Mkenya bwana.
Bana. Tupo tayari na ndio sababu tumejileta hapa hivi kwenye BMedia FM ili tuweze kuwasaidia wale wote ambao wenye mtindo kama huo, au sio?
Au sio? So tuko hapo kwa ajili ya kusaidia mtu kama yule. Uko hapo ndani, kumbuka tu una comment ama unatuwatch ukiwa upande upi wa hii Kenya. Tuta comment pale, nitapata comment zako na tutasaidiana.
Naam.
Na pia kama umeathirika na mapenzi, comment pale, nitapata nione mambo yako inaendaje.
Yes. Naam.
Kumbuka namba ya 0 ni 07 02 01 0056.
Yes.
Hiyo ndio namba yetu ya BMedia FM. Ukinicall hapa nitakusikia maoni yako na ni wacha tuchengane.
Aha.
Unajua tuko hapa kuelimishana.
Kwa wale wote ambao labda pengine hawajapata hiyo namba vizuri, nitairudia tena 0702 01 00 56.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Nitarudia tena kwa mara nyingine 0702 01 00 56.
Ehe. Ah. Au sio?
Ya manzee, unaweza ukatupigia simu yetu hapa hivi na tutakuwa tunaipokea pia. Unaweza tuma request yako ya wimbo ambao unaupenda sana. Nimeona kuna kijana mmoja hapa hivi anaitwa Ashamu Vinea. Ashamu Vinea utaweza ni mpole, utaweza kutafuta pale kwenye mitambo yetu Ashamu Vinea.
Ehe.
Ashamu Vinea itakuwa inakuletea kazi yake na tukiweza kucheza kazi yake. Ni kijana fulani ambaye anaimba nyimbo za taarabu, ni kijana fulani ambaye pia anahitaji support kwenye redio manzee.
Ehe. Ehe. Yes, yes, yes.
Ya, so inafaa tuna support hao vijana wasanii chipukizi ambao wanakuja pia. Ya, na tutaweza kuwapeleka mbali kama jinsi wametusupport pia sisi tukafika hapa tulipo, au sio?
Ehe. Yeah, yeah, yeah.
Ya, show yetu ni Mahaba Show, na ukijua pengine wewe ni mtu ambaye unajihusisha na changamoto za mahaba, ya unaweza ukakuja hapo hivi, alafu tutakuwa tunakupa ushauri sisi kama madaktari.
Yes, yes. Mhm.
Daktari.
Ama ni aje unasema nini Nadivo?
Aha.
Kucha mbilichohenga wakasema mbiu ya mkambekilia bila shaka kuna jambo.
Aha. Jua kuna jambo.
Na ukiona daktari jua nini?
Aha.
Kuna mgonjwa.
Jua kuna mgonjwa.
Na kama hujaona mgonjwa aona nini?
Yes. Aha.
Ah, ni suluhisho ndio mingi. Ndio maana tuko hapa ndani ya BMedia FM.
Yeah.
Kumbuka ni Mahaba Show.
B Media FM.
So ukiwa kama unaniangalia, sio unaniangalia ukiwa wapi?
Naam.
Comment pale nione unanipata ukiwa wapi.
Aha.
Na share kwa watu wengine.
Naam.
Nataka tufike watu wengi wafuatilie hii show.
Yes.
Nataka tusaidiane watu wengi waweze kupata Mahaba Show.
Naam.
Na ndio kipindi ambacho itakuwa kila Jumamosi.
Mahaba Show.
Mida ya saa ngapi Dativa?
Aha. Mida kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 1 ya jioni bana.
Ah.
Yes, yeah.
Nasikia kuna CB anaitwa John CB, ndio ananitafuta, ananiangalia, ananitazama kutoka pande ya Webuye, hiyo Bungoma kwa tunyamji huko ni Webuye au sio?
Aha. Naam. Aha. Ya Webuye. Webuye.
So tuko ndani ya Mahaba Show.
Naam.
Kumbuka ya kwamba nilio mada yetu ni kwamba tunaendelea kuzungumzia mambo lualala, mambo mswaki mswaki, ambapo tunataka tujue.
Very true. Mm. Aha. Naam. Ya, muda sio mrefu ninarudi kidogo, wacha nipate kutoa mtambo kidogo na kuja dakika sufuri.
Yes, Nadif. Kopo la maji, eh?
Yes.
Leta kopo la maji.
Naam.
So kumbuka ya kwamba tuko tu hapa ndani ya BMedia FM. Kumbuka ni 99.9 ambayo tunacheza kawimbo kanaitwa Natif Witness ambaye anakuambia niambie. Tukiendelea nataka tuangalie wimbo inaitwa Niambie, tuone inasonga kivipi.
Utagonga.
Tulikuwa na Donald na Ngabo. Ati ukitaka nini gari nzuri baby niambie, ukitaka nyumba nzuri we baby niambie. Kwani Mahaba Show ni nini? Wewe uko pale unaathirika na mapenzi, wewe hujawahi ambia mpenzi wako I love you. Leo ni siku ambayo nataka uambie mpenzi wako ya kwamba I love you. Ni siku wala, yani siku ninasema ni siku mswaki kwako mpenzi msikilizaji ambao unanisikiliza ukiwa Roysambu constituency. And then napiga Roysambu constituency inamaanisha Nairobi, tuko gangari. Kumbuka Roysambu tunawaka, Githurai tunatisha, lazima wanayo tunang'aa. So kila wakati unapoona Enny Mpole unaona Mahaba Show. So nataka tuchanganue hii mambo yetu. Mbona vijana unaathirika na mapenzi? Mbona vijana mnateseka na mapenzi ili hali mapenzi yapo? So labda tu hapa kuna labda mapenzi ya kweli ndio hayapo, ndio maana watu wanateseka. Wewe hujaambia mpenzi wangu takumoane I love you. Kuna mwingine anasema mimi manze mimi na mpenzi wangu hatuwezi tukaelewana kamwe. So unauliza mtu ndio umepatana tu hivi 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 karibuni, alafu anasema ndio mambo imekuwa Mbaya. So wacha tuone wimbo inasema nini, niambie. Inatufikisha mida ya saa 11:33. Kumbuka tuko ndani ya BMedia FM 99.9. Tuendelee nawe, sijui unaniangalia ukiwa wapi ama unanitazama ukiwa wapi na unanisikiliza ukiwa wapi. Kwa namba ya simu ni 0702 010056. Piga hiyo simu nione ushauri wako ni gani. Je, mbona vijana wengi wamepotea? Mbona vijana wengi wanaathirika na mapenzi? Tunataka tujue vijana wengi wameathirika mpaka wanaingia kwa mababas, mpaka wanaingia kwa mamas. So nataka tujue mbona haswa. Kama unatazama pale, nataka tuzungumzie hili jambo lisiathiri kila mtu. Tuendelee kazi.
Nitakuenzi baby, nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby,
Ai, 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 ai. What?
Ukiwa Marurui, Githurai 45, Zimmerman, Ngomongo, Mathare na viungani mwa mji wa Nairobi.
Aya, aya, twende.
Ukitaka nyumba nzuri baby, niambie, uenzi baby, niambie, nikupeleke nyumbani baby, niambie, mimi nakupenda baby, niambie, ukitaka nyumba nzuri baby, niambie.
Just imagine mbe nasema baby, ukitaka nyumba nzuri baby niambie nikuletee, yaani kujengee nyumba. Ukitaka gari nzuri baby niambie, nitakuletea kutoka ng'ambo. Hey, kweli mapenzi yanatoka mbali. Wacha tupate huyu kijana. Yaani nataka show ambayo inakuja kwamba yuko nataka tujue. Aha, utatumisha che mapenzi yako. Mpenzi wako, wewe ukiwa na mpenzi wako, huwa unampeleka wapi kama outing? Huwa unampeleka wapi? Unamnoga aje keki mapenzi? Nataka tujue, tuelimishane ukiwa pale. Nataka tuelimishane. Kumbuka tuko hapa ndani BMedia FM. Tukiwa na mwenzangu ambaye anaitwa Nadhif Witness. Tunataka tuelimishane. Wewe unanoga aje na mpenzi wako? Ndio maana amekukatalia. Ndio maana amekaa pale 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 pale. Sio nataka tujue wewe umepeleka mpenzi wako ng'ambo ama unamnunulianga pizza? Wewe tangu mpenzi wako au tangu mpenzi wako hujawahi kumnunulia hata soda, lakini unasema uko na mpenzi. How? So nataka tujue pale kama unatazama ukiwa wapi, na share kwa watu wengine waweze kututazama. BMedia FM. Kumbuka ni Mahaba Show ndani ya BMedia FM 99.9. Kumbuka tunaongelea tu mambo ya mapenzi tu, mapenzi tu, mapenzi tu peke yake.
Kweli.
Nataka tujue ni nini haswa kinaweza fanya mapenzi yanoge na ni nini haswa kinaweza fanya mapenzi yakafunjike.
Naam.
So nataka tujue hizo njia zote tusitumie, tuone wewe ukiwa pale unanitazama, ukiwa pale unanisikiza, nataka tujue ni nini haswa kinaweza fanya mapenzi yanoge, yani yashikamane, ikuwe kama gamu, ama ni nini ambayo ita separate mapenzi yetu.
Yakavunjika. Naam. Yes. Yashikamane. Ehe. Naam.
So twende kasati, unaonaje pale baba?
Yes. Ehe, kile ambacho jamani kinafaa kusimamisha mapenzi yetu. Ya last time tulikuwa tunazungumzia tunasema kwamba heshima, heshima, heshima inakuwa kitu cha muhimu sana. Ya alafu kwa wale wote ambao labda pengine wanataka ku accept mazee, itakuwa tricky sana kwa sababu mimi niko live kwenye mitambo. Yaani usirequest tafadhali, naomba tu sikize, na pia unaweza ukachangia mada yako kwa kutuma ujumbe mfupi hapo hivyo, ili tutakuwa tunapiga story na nyinyi, au sio? Ya usirequest tafadhali. Ya so ningependa kitu moja tukaweze kusema hivi kwamba yule yote ambao labda pengine anapenda kuimarisha mapenzi yake, siri ya kuimarisha mapenzi ni Siri ya kuimarisha mapenzi ni, na nitasema nikirudia tena, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanajua tu mapenzi ni ngono. Hapana, hiyo utakuwa unajidanganya kabisa eh.
Yes.
Mapenzi si ngono. Mapenzi ni inategemea venye umemweka mwenzio, venye unamtreat, yani kuna kitu inaitwanga treatment ya treatment ya kumweka mwenzio, uwe mke ama uwe mume.
Yes.
Kuna kitu tunaitanga heshima katika ndoa, na kuna ile mipaka ambayo tunafaa tunawekania kama mke na mume. Ya hiyo mipaka, ukishajua siri ya hiyo mipaka, hakuna siku utakuwa na dosari kwenye ndoa yako. Ya, so kitu tu muhimu ni kuzingatia heshima.
Yes.
Heshima ni kitu muhimu sana katika maadili ya mapenzi ya. Ukishakuwa na heshima hata katika ndoa ama katika safari yako ya ndoa, mambo yako yataenda shwari kabisa, au sio?
Yes. Yeah.
Ya, hapo tuko tayari bana kuwapa ushauri wa kimapenzi ama ushauri wa ndoa, ili wale wote ambao labda pengine wamekuwa na mizigo, wakibebeshwa mizigo mara kwa mara, mambo yao yatakuwa yanaenda shwari. Tukiwa hapa hivi na Enny Mpole na Nadhifu Witness kwenye Mahaba Show. Wajua mahaba ni nini? Mahaba ni ulingo wa mapenzi, na ule ulingo wa mapenzi ya una maana yake yani. Yule yote ambaye labda pengine haujajua maana ya ulingo wa mapenzi, leo tutakuwa tunakujuza mengi zaidi, na tunajua utapata kujifunza mengi zaidi kutokana na sisi katika hii show ya BMedia FM, manzee Mahaba Show. Hiyo ndio show ambayo ni show babu kubwa. Watu wengi ambao labda pengine hawajui siri, leo ndio mtakuwa mnajua siri. Tutakuwa tunaangaza siri zetu, na wale wote ambao watazingatia katika hii siri watakuwa wanang'aa kama nyota, au sio? Enny Mpole.
Ya.
Yes, yeah.
Kumbuka tu ni kwamba kunaongelea tu mambo ya. Unaona nani amesema ya kwamba tudumishe heshima ndani ya ndoa. Na unajua Nadhif, kuna kijana ambaye ameniambia, ameniuliza akasema, kwani mpenzi wako unamfanyia nini ndio aweze kukaa tu atulie?
Naam bro. Yes.
Unajua unaweza pata mpenzi umempata, lakini kutulia kwa ndoa ni shida sana.
Kweli kabisa.
So nataka tuzungumzie hiyo mambo ambayo inaathiri ndoa ya mtu ikavunjika mapema.
Yes.
So kitu ya kwanza ambayo ningependa tuzungumzie ni heshima. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naam. Very true.
Heshimu mke wako na mke wako atakuheshimu.
Yes.
Once umeheshimu mke wako, mke wako atakuheshimu.
True, true.
Kitu ya pili, mke wako mleweshe na mapenzi bwana.
Ehe.
Mleweshe na mapenzi bwana.
Muridhishe.
Kwani wewe hujampenda?
Mwanaume muridhishe bwana. Eh?
Unajua Nadhif, inauma sana.
Naam bro. Yes sir.
Sasa hivi tunaongea hivi mtu anapanga kudivorce.
Eish.
Vile mtu mwingine ako mahali anatafuta mpenzi.
Eish. Yeah. Vile mapenzi ni matamu alafu fikiria kwenda kudivorce jamani. Seriously?
Yaani seriously, seriously.
How can you start it, brother or sister?
Yaani wewe tu uko pale unataka kuniambia kwamba unataka kudivorce.
Eh. Eish.
Na kuna mtu pale anatafuta mpenzi.
Yes. Ai.
Na kuna mtu ako pale ameachwa leo.
Yaani divorcement imekuwa ni kama pepo shindwe.
Imagine, unajua, imagine uko hapo unaniona, unanisikiliza na unaenda kuvunja ndoa yako.
Ah. Bana. Eish.
So leo nataka kumfunza kitu moja.
Naam.
Kumbuka ni Mahaba Show. Na because Mahaba Show, nataka nimwambie kitu moja.
Mahaba Show. Yes.
Na kitu ambacho kitakusaidia milele maishani mwako.
Naam. Milele kabisa.
Na ukitumisha, ukishikilia, utafika mbinguni na mpenzi wako.
Yes. Very true.
Kama umeshikana. Lakini usipoitilia maanani,
Yes. Utatumbukia katika shimo la tewa.
mpenzi wako kitu ya kwanza.
Usipotilia maanani, kusema kweli, utatumbukia katika shimo la tewa. Na hiyo nimesha kuahidi, na yule yeyote ambaye labda pengine ni mvurugi, mtu ambaye anavuruga mapenzi, huyo mtu nimemlahani apate kutumbukia katika shimo la tewa, eh?
Na pia kuna unajua Nadhif, labda kuna kijana ananiuliza hapa, unajua utajuaje msichana ako serious na wewe?
Naam bro. Aha.
Na utajuaje huyu mtu uko na yeye ako serious na wewe?
Aha.
Hiyo mambo yote tunazungumzia yote siku ya leo.
Yes.
Sio nataka tuangalie vitu vinatumisha ndoa yako, wewe mwenye uko kwa ndoa, na wewe mwenye uko na girlfriend, wewe mwenye uko na boyfriend, mko naye mnataka kuoana.
Yes. Naam.
Kuna vitu inatakana ushikilie ndio muweze kuoana.
Yeah.
Kitu ya kwanza, heshimu mpenzi wako.
Yeah.
Na sitarudia tena.
Yes.
Heshimu nani?
Heshimu mpenzi wako.
Mpenzi wako.
True.
Kitu ya pili, mnogeshe kwa mapenzi yako.
Mnogeshe katika mapenzi. Ulingo wa mapenzi ukaweza kumnogesha mpenzi wako.
Sijasema uende sijui mambo mengine ya kulala na yeye kwa nyumba, hiyo ni kunogesha.
Hapana.
Nimesema kitu ya kwanza, mpeleke outing.
Hey, good.
Mpeleke Uhuru Park. Ai, Uhuru Park.
Yes. Uhuru Park, eh?
Mpeleke hapa nini Safari Park. Mpeleke sijui siku hizi kuna nini Michuki Park.
Aha.
Ajione wanyama.
Very true.
Akitoka huko atakupatia mapenzi ya dhati. We kijana, nakwambia njia ambazo utatumisha ndoa yako.
No.
Nunulia mpenzi wako pizza.
Hata kama ni ya 50 bob.
Yes.
Kebab.
Kebab, yeah?
Kila wakati mnunulia mpenzi wako nini? Pizza.
Pizza, yes.
Na atanoga kwa mapenzi.
Aha.
Atasema kweli nilipata mpenzi.
Nilipata mtu, eh? The caring.
Kitu ya tatu natakana ufanye kwa mapenzi, bibi yako mpatie wakati.
Eh. Yes. Good. Time.
Time.
Time is very important thing by the way in life. Kwa wale wote labda pengine ambao hawajajua mapenzi, wajua bibi yako unapompatia time yake, alafu unapozingatia na yeye, ya nakwambia hapo hivyo ndio itakuwa mwanzo wako wa furaha, mwanzo wako wa tabasamu mara kwa mara. So usikawahi penda yani kumfanya mke wako akasirike. Ya, kwa sababu unajua kuna kitu tunaitanga kuforce issues. Wajua kuna watu hupenda kuforce issues, mtu unaona yenyewe binti wako hayuko in a mood, lakini wewe unajipolepweta, unajipolepweta, unajivurugisha, yani jamani. Hiyo ni kitu ambacho sometimes huwa kinasababisha au wake zetu wanakuja wanakuwa na mambo tofauti ambayo yanakuja yanasababisha kukosa hata hamu na wewe. So ukipenda mke wako akuwe na hamu na wewe siku zote, ukuwe unampatia time yake. Ya, wajua ukimpatia time yake hata yeye mwenyewe huwa anaamua, anasema jamani, nilipata sasa mchumba ambaye ndio ananitosha, ananitosha na ananifaa. Ya, so siku zote mkuwe watu wenye kupenda, yani kuzingatia mambo, au sio? Ya, so mi napenda hivyo jinsi watu wanafanya mambo, Mtu unamrithisha mke wako alafu mambo yanaenda sawa, au sio?
Hii ni 99.9 FM B Media.
Yeah.
Yes, yes.
So kumbuka kwamba ni hapa tu show hapo, kumbuka kwa watu wenye labda mmeingia saa hizi, tunaongelea tu hivi vitu zinazonokesha mapenzi ukiwa na mpenzi wako.
Naam. Yes. Naam.
Kumbuka kwamba nimesema kitu ya kwanza kuwa na heshima. Uko na heshima.
Aha.
Kitu ya pili, umepeleka mpenzi wako out.
Aha.
Kitu ya tatu, umemnunulia pizza.
Naam.
Kitu ya nne, umemnunulia chocolate.
Aha.
Bibi yako mpenzi anapenda chocolate.
Chocolate.
Yes! Hata kama ni ya 50.
Naam.
Hai, atakupatia mapenzi yote. Mpenzi wako mnunulie chocolate na anza leo, kama unatazama pale, anza leo kununulia chocolate.
Aha. Naam. Very true.
Ah, atakupenda.
Mtoto
Mtoto wa mama atakuwa anakuita mtoto wa dad.
Ah.
Ataacha ile kukuita nani? Ataacha kuita nani kuja hapa?
Atakuwa anakuita baby baby.
Ama hani hani sweetheart.
Baby baby. Mtoto unabebwa kwanza, utakuwa unaimbiwa ule wimbo wa Zuchu. Ati namulazama pajani, aha, namunogesha, aha, namuweka kifuani.
Hata nini?
Niambie ya kwa wale wote ambao labda pengine wanataka kufuatilia hii station yetu, andika tu BMedia FM. Kwa wale wote ambao wanashikia ama frequency ya Nairobi, ukaweza kutupata 99.9.
99 point what?
99.9 BMedia FM.
BMedia FM.
Show yetu itakuwa kuanzia saa 11 mpaka saa 1:30 siku ya kila Jumamosi.
Siku gani hiyo?
Alafu pia msisahau kwamba show yetu inaitwa Mahaba Show. Mahaba Show. Yaani tuko na Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness, mimi huyo hapa hivi. Hapo kwenye mtandao wa kijamii unaweza ukanipata kwenye TikTok ya Nadhifu Witness ama Handsome Stress Free, utakuwa unanipata pale live, tutakuwa tunapiga story au sio? Alafu Enny Mpole, ukiandika tu Enny Mpole patanisho manze, utakuwa unampata pale live kwenye mitandao zote, kule YouTube, Facebook, kila mahali. Alafu sasa pia station yetu ya BMedia FM manze, utakuwa unaipata kwa mitandao zote pale Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, utakuwa unaipata as BMedia FM. Na pia usikose kutufollow, alafu pia sisi tutakufollow back. Manze tutakuwa tunapiga story, usikose kuchangia hizi mada zetu ambazo tunazisema kila siku. Manze wale watu wote ambao mnatufuatilia manze, tunaomba support yenu, mkaweza kutufollow na pia ukaweza kuinua jina B Media ili tukaweza kufika pakubwa sana jinsi tunavyotarajia manzee. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao pia wanatufuatilia sasa hivi. Ya naona kuna kina Preti Maseno. Ya Preti Maseno, mambo vipi? Natumai uko shwari kabisa. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi pale. Ya ukituma tu ujumbe pale, tuko live hapa hivi, tutakuwa tunakuzungumzia manzee. Na wale wote pia ambao wako na birthday, mnaweza mka request katika hii show yetu ya Mahaba Show. Tutakuwa tunawafunza, sisi ndio daktari wa mapenzi, eh? Daktari wa mapenzi tukiwa Nadhifu akiwa na Enny Mpole. Sema Enny Mpole.
Au sio?
Yes, yeah.
Kumbuka wewe ni mpole na ni Mahaba Show.
Naam. Mahaba Show.
Ukimuona kwa njia, wacha kuita Enny Mpole, mwite nani?
Yes sir. Mahaba Doctor.
Mahaba.
Mwite nani?
Mahaba Doctor.
Mahaba, dokta wa mapenzi.
Yeah, Doctor wa mapenzi, au sio?
Na nikiwa hapa nikapo kwa ajili ya kusaidia wewe mwenye unanisikiza na wewe mwenye unanitazama kutoka upande wote wa nchi.
Mhm. Yes, sir. Yes.
Kumbuka kwamba namba ya simu ni 0702010056.
Mhm.
Hiyo ndio namba ya BMedia FM tukiwa hapa live, lakini namba yangu ya simu ni 0725726252.
Mhm. Aha. Mhm.
Hapo ulipo tunang'aa, au sio Nativa?
Yes. Yeah, sitasahau kurudia tena hizo namba za simu kwa wale wote ambao labda pengine wangependa kutufuatilia na kutupigia simu. Namba ni 0702010056.
Yes. Yes.
Nitarudia tena kwa kimombo 0702, I mean 0702 010056. Hiyo ndio namba utakuwa unatupigia, alafu utakuwa unatupata nayo manzee, ukaweza kuchangia tu ujumbe wako pale, ili tukaweza kujua venye tunaweza tukakushauri yule yote ambaye labda pengine ni mgonjwa wa mapenzi, au sio? Sisi ndio madaktari wa mahaba hapa hivi, Mahaba Show ndo kwenyewe nyumbani, au sio?
Yeah.
Yeah, eni mpole wapashe, wape mipasho ili wakaweza kusikia, au sio?
Ah, umeshaongea yote.
Naam.
Wewe ukiwa pale ni jukumu lako.
Naam. Yes. Naam.
Chukua simu yako, nipigie simu kwa namba ya 0702010056.
Yes. Naam. Mhm. Yes. Yes. Yeah.
Nataka kuchukua simu yako unieleze ni yapi yamekuumiza.
Mhm. Naam. Mhm. Very true.
Umefanya, na ukinipigia simu inatakana uniambie umefanya hizi vitu zote, umeonyesha mpenzi wako heshima.
Mhm. Yeah. Aha. Mhm.
Kitu ya pili, unampeleka outing, umemnunulia pizza, ama ni unanunulia mpenzi wako miwa akienda kutembea miwa.
Naam. Aha. Aha.
Unasema ya hali ngumu ya maisha, ama ndio unanunulia mpenzi wako njugu aendelee kuteseka, ndio unanunulia njugu.
Yeah.
So nani, ukiko simu, nataka kukusaidia, nataka kutumisha ndoa yako.
Naam. Mhm. Kweli. Mhm.
Wacha tusikie aka wimbo kanaitwa Niambie, kananipendeza sana wakati nakasikia, kananikumbusha mbali.
Yes. Yes. Twende. Ukitaka nyumba nzuri baby,
Ate nini?
nitakuenzi baby, nikupeleke nyumbani baby,
Ate
ninakupenda baby. Ukitaka nyumba nzuri baby, pretty, ninakupenda baby, nikupeleke nyumbani baby,
niambie, niambie.
ninakupenda baby. Olele lile lilo mama oh, mama oh, oh, oh. Hasira kwako sina, chuki sina, ugomvi sina, oh sina, nimevutiwa na uzuri wako oh mami, upole wako oh sheri, na mapenzi yako oh baby. Juu twende, ah, twende. Ukitaka nyumba nzuri baby, niambie, nitakuenzi baby, niambie, nikupeleke nyumbani baby, ninakupenda baby.
Latif.
Kaka ati niambie.
Unasikia na hapo unasema nikupeleke nyumbani baby, niambie. Kuna mtu ako na mpenzi wake hajampeleka kwao na hatamani kumpeleka hata siku moja.
Eh, na
Je, wewe uko na hiyo maono?
wajua eh, no.
Kuna mwingine akiambiwa baby nipeleke kwetu, anasema kwetu ni mbali, ngojea kidogo mpaka Disemba ifike.
Mm. Eh, eh, fair.
Ikifika Disemba anasema baby fare imepanda. So jo, wewe mapenzi yako imefika pale kwa mpenzi wako kukwambia baby fare imepanda.
Yes. Aha. Aha.
Sasa hivi haijapanda.
Aha.
Sasa hivi haijapanda.
Aha.
Mwambie sasa tuone kama atasema nini.
Kweli economy iko juu enyewe, lakini pia ina make sense kwa sababu wajua uchumi nayo pia imekita mizizi, au sio?
Lakini atasema economy iko juu. Ehe. Eh.
Yeah, Mtu usi okay, kuna yes.
Lakini wacha nikwambie Nadhifu, kile nataka uelewe kitu kimoja.
Naam.
Economy hizi ikafanya ukasema siwezi kupeleka nyumbani.
Yes. Uh-huh.
Ayo that's haiwezi.
Ah, that never makes sense, yeah?
Hata we.
Tawe tawe, eh?
Can't make sense.
It can't make sense bwana.
Wewe unatazama ukiwa pale. Kumbuka ni Mahaba Show.
Ehe. Mahaba Show.
Tunazungumzia tu ni njia zipi ambazo tunataka tutumie ili tufanye nini?
Naam. Ehe.
Tunokeshe mapenzi yetu.
Kabisa.
Nataka mapenzi yetu yadumu, ila yasifanye nini?
Ehe. Yadumu. Ehe.
Yasiathirike mbele.
Very true.
Nataka mapenzi nikikuja kesho, nataka nisikie eni ulinisaidia.
Ehe. Ulinisaidia.
Nisingetumia zile njia, mapenzi yangu yangekuwa kwa njia panda.
Yes.
So sitaki ikuwe kwa njia panda, ila ikuwe kwa njia nyororo.
Yes, sir.
Najua unasikiza ukiwa Mararoi, unanisikiza ukiwa sipande ya Kahawa West, unanisikiza ukiwa sipande ya Roysambu penyewe, tukiwa hapa na Zimmerman Wande.
Very true. Yes. Ehe. Yes.
Najua mambo iko lualala.
Mambo iko shwari kabisa.
Kumbuka labda ndio umetujoin saa hizi, unasikiza BMedia FM. Kumbuka hii ni Mahaba Show, ni kipindi ambayo kinakukujia kwako mida ya saa 11 mpaka saa 1, na inakuwa siku gani?
Yes. Yeah. Naam. Aha. Mpaka saa 1.
Ni Saturday, yani Jumamosi, yani after tu kutoka Members Day Friday, tuingie kwa Mahaba Show.
Every Saturday. Aha. Yes. Yes. Tuingie kwa Mahaba Show.
Tukitoka kwa Mahaba Show, tusafishe Mahaba Show, Jumapili twende kanisani tuokoke.
Yes. Aha. Yes.
So tuanzie wapi?
Aha.
Saturday. Lazima tusaidie watu bwana.
Saturday.
Nadhifu, lazima tusaidie kila mtu hapa.
Exactly. Yes. Lazima kila mtu asaidike kwa sababu kuna watu wengi ambao wanabebeshwa mizigo ya wiki mzima. So ili hizo mizigo usije siku moja ukaja unaenda nazo kanisani. Wajua mtu unakwenda kanisani ukiwa na mzigo manzee.
99.9 FM B Media.
Ni media.
Ya, unapoenda na hizo mizigo kanisani hata utakuwa utazidishia pastor pia majaribu mengi, eh? Ya, so unapoingia hapo kwenye Mahaba Show kuna mizigo utakuwa unapunguza kwa sababu yale mambo ambayo utakuwa tunakushauri na ukiyazingatia utakuwa unafanya siku yako kuwa siku yenye tabasamu, kufanya siku yako kuwa siku yenye baraka, au sio?
Yeah.
Ya, kwa wale wote ambao wanatufuatilia hapo kwenye Mahaba Show, ningependa mkaweze kuja kupata ule ushauri ambao tunawapa siku ya leo. Ya, Nadhifu Witness ukiwa na Enny Mpole kwenye Mahaba Show hapa BMedia FM.
Na pia ukiwa pale kwa mtandao Ukiwa pale kwa mtandao Facebook BMedia FM, ukiwa pale dial tu BMedia FM, utupate pale, utufuatilie.
Tutakuwa Naam. Yes. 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 Naam.
Kama kuna issue yoyote, comment pale, sitakataa kusoma comment yako. Na pia nataka kujua, nataka kuconnect na mafans wetu.
Yes. Very true.
Unanisikiza ukiwa wapi? Na unanitazama ukiwa wapi? Kama uko Western nataka tujue, na kusikiza nikiwa Western.
Yeah.
Kama uko Coast, tunataka tujue Coast mapenzi yaanzia Coast yakikuja Nairobi.
Yes. Kweli kweli. Yakakuja Nairobi.
Unajua mapenzi yaliishia Nairobi, lakini ikaenda Nyanza kidogo, ikakwamia kule kidogo.
Ehe. Ehe. Naam.
Aha. So mapenzi tuko hapa Central leo.
Eh?
So nataka tu connect na mafans wetu.
Yes. Very true.
Nataka tujue mapenzi yamekuathiri kivipi na umenokesha mapenzi yako. Na sasa hivi tunazungumza, uko kwa klabu na kunywa ama uko wapi, uko na mpenzi wako wapi?
Yeah. Ehe. Naam.
Nataka nijue umepeleka mpenzi wako kilabuni.
Yes.
Unajua mwingine anatibu anapeleka mpenzi wake kilabu.
Very true. Yeah, kuna wale ambao wanapeleka wapenzi wao vilabu na si ati wanawapeleka ati kwa sababu wanawalazimisha. Pia unajua mpenzi inategemea venye unamtreat na venye amependa. Ya, ukiona yeye amependa kukunywa pale ka champagne, ya mpeleke ukaweza kumnunulia hata katoti ka champagne manzee. Ya, usimwache akauke sana. Lakini sijamaanisha kwamba kila mtu akunywe pombe. Pombe ina wenyewe. Ya, na kama wewe si mwenyewe kama venye mimi sipendi pombe, manzee tunaweza tukajoin kanisa moja, alafu tutakuwa tunapeana mapenzi ya dhati. Unajua mapenzi ya dhati si ngono. Kuna watu ambao hawajui kitu kaa hicho. Mapenzi ya dhati ni venye unamtreat mpenzi wako. Mtoto anataka chocolate, mtoto anataka keki, mtoto anataka nini? Ya, unampatia vyote, yani chukua baby, chukua. Alafu mtoto anaichukua jamani, anasherehekea, anakupatia moyo wake wote, anakupatia mawazo yake yote. Manze hapa hivi ndio kwenye mawaidha, hapa hivi kwenye Mahaba Show. Manze kwa watu wengi ambao hamjajifunza mapenzi, sijui mbona hamtaki kunielewa jamani. Yaani mkitaka kunielewa vizuri zaidi, hebu kujeni hapa kwenye Mahaba Show. Mahaba Show tutakuwa tunawaletea habari moto moto ya kuhusiana na mapenzi. Mapenzi si ngono. Sijui mbona, yani nashindwa kuelewa na hawa watu wangu kabisa bana, eh?
Nadhifu, kuna mtu anakuambia anasema kuna 1 minute man. 1 minute man.
Aish.
Hapo utaachwa.
One minute man. Eish, one minute man utawachwa bwana.
Umeachwa. Wewe umeachwa.
Yeah.
One minute man. Huyu ndiye aliulizwa na thief.
Okay. Naam.
Ati sasa ukipewa 30 minutes unafanya nini? Sana akaulizwa 1 minute katai na hiyo 29 minutes utakuwa unafanya nini?
Eish.
Unajua kijana alikuwa na nini yake nzuri sana. Aliuliza mpenzi wake, mimi nikifungiwa na wewe kwa nyumba 30 minutes utafanyaje?
Naam. Mhm. Yes.
Au mpenzi wake akamuuliza, sijakataa, lakini 29 minutes utafanya nini?
Naam.
29 minutes utafanya nini?
Eish. Eish.
Kumbe ni 1 minute man.
We.
We, na bado unanisikiza wewe, unasema uko na mpenzi na niwe ni 1 minute man.
Sasa jamaa, sasa eish. Eish, eish, eish.
Ah. Latif, au watu utawasaidia aje?
Yeah. Hao watu tunaposhauri wa kama labda pengine unajua uko na hiyo weakness ya kuja hapa hivi, tutakuwa tunakupatia njia ya kupata dawa, dawa ya kiasili, dawa ambayo itakuwa inakuja inakupatia inakusababishia mambo yako kuwa sawa, au sio? Ya, wajua kuna kitu tunaitanga mchuzi wa pweza. Ya, ukitaka mchuzi wa pweza utakuwa unatafuta pale kwenye mitandao, mimi nitakuwa nakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye mchuzi wa pweza, alafu nitakupatia tena dawa nyingine. Kuna dawa inaitwanga debe la njugu, debe la karanga. Debe la karanga
Na mkombero.
na mkombero. Kuna ile kitu kinaitwanga mkombero. Yaani ukishanasa mwanaume Mluya jamani, utakuwa umeshafika ndo penye, au sio?
Lakini Latif, nakwambia hivi, usitumie mkombero na njugu karanga kama una mpenzi.
Yes, yeah. Yes. Kama hauna mpenzi,
Hiyo ni ushauri kwenu.
utakiona cha mtema kuni jamani, utaregret kuzaliwa. Ya, kuna binti mmoja anaitwa Keti yule Mtamu. Keti yule Mtamu ya ana request ngoma yake pale ikiweza kuchezwa. Ya, Keti yule Mtamu ni binti ambaye anaimba vizuri sana. Ya, kuna ngoma yake inaitwa Halua, Halua. Ukiandika Keti yule Mtamu Halua.
Ati keti yule mtamu.
Yaani Keti yule Mtamu eh? Keti yule Mtamu.
Hey, yaani nyinyi.
Halua, Halua eh? Ya, binti mmoja ambaye pia anajua kuimba. Ya, binti mmoja ambaye ya, ha.
Nataka tukasikia wimbo wake tuone anasema nini.
Ya, tutakuwa tunasikiza wimbo wa Keti yule Mtamu, atakuwa anatuonesha wingi wa mahaba ya kwa wale wote ambao labda pengine hawajaijifunza mahaba manzee.
Ya.
Twende kazi. Chu.
Ati nini?
Hey. Toto huyo.
Kiti yule mtamte
Keti nani?
Keti yule Mtamu.
kama tunda mwenzako, nina rangi yangu, umepaukwa yangu
Twende.
Wako.
tamu kama mzinga, umenilewesha kapagawa kwa yako nakatanga hivi kiuno kuchacha kukichendi niwe nawe halua halua
Ate. Toto. Halua. Changanya asali. Twende.
nyama kwa nyanya, mimi nawe vipi we unavonisonya kitandani kwa penzi na sinyanga halua halua kitandani ni mimi nawe
Woo. Alala. Hey. Woo.
Hey, ni kweli yule mtamu.
vipi we kitandani ni mimi nawe nahitaji ujuzi wako
Ah. Yaani Keti yule Mtamu ni binti mmoja ambaye anafanya kazi nzuri sana eh.
Ah.
posti foto zako penzi penzi moto bila pesa mimi nawe kaiwe kitanzi yeah.
Halua halua eh. Nyimbo yenye tamu kama vile jina lake, au sio? Twende.
Hey, hey.
Ish.
Nikikupata jogoo nina makama kina mina pale wakisali kama mimi na wewe kadawa kama mina pale akisali tutazadingi mimi nawe
Woo. Wakisali eh. Halua halua.
changanya asali nyama kwa nyanya mimi nawe vipi we unavonisonya kitandani kwa penzi na sinyanga halua halua
Changanya asali. Twende. Woo. Woo.
Ah.
kitandani ni mimi nawe vipi we kitandani ni mimi nawe nikikupata jogoo
Twende. Yeah.
Hey.
kama kina mina pale wakisali kama mimi na wewe kadawa kama mina pale akisali tutazadingi
Twende. Wakisali he. Oh. Twende.
Wa.
mimi nawe ni mimi nawe
Halua, halua.
Halua halua.
Eh.
penzi tamu kapenzi letu tamu tamu I love you baby.
Halua halua. Halua halua. Halua halua. Halua halua.
Wa, Nadhifu. Hiyo ni wimbo.
Yes, yeah.
Hiyo wimbo na nusu.
Huo ni wimbo. Wimbo wenyewe umeenda shule na kuambia ni wimbo umechongwa vizuri kabisa, yani Wimbo umepata stakabadhi kamili, umepata shahada, umepata degree, umepata diploma, yani umepata shahada zote zile za kimapenzi, au sio?
Yaani
Unasikia Keti yule mtamu jamani, anakushauri wimbo wa kimapenzi mpaka mwenyewe jamani unasema da, umefika yani hapo ndipo, au sio?
Yaani wimbo ambao unakupeleka wapi?
Ah, wimbo ambao unakupeleka kitandani, au sio?
Kitandani. Ati kitandani mimi na wewe?
Eh? Kitandani mimi na wewe.
Na wewe unalala sitting room. Bibi yako analala bedroom. How? Ama unalala kitandani, bibi yako kitini.
Eish. Ehe.
Mtaleta aje?
Yani unajirudisha katika zile enzi za Bushoke za mke analala chini, mimi nalala kitandani, nikilala kitandani kila mtu shuka lake.
Kwani nyinyi ni brothers? Lala kitandani. Lala kitandani mama, kila mtu na
Jamani, mapenzi haitaki kitu kama hiyo. Mapenzi haitaki kitu kama hiyo. Ukijifunza hicho kwenye mapenzi, utakuwa umepoteza, umetupa mbao, umetupa kila kitu, au sio?
Lakini Latifu, naona pia mapenzi naathirika na nyimbo zenye wanaimba saa hizi.
Ehe.
Unakumbuka kitambo nyimbo zinaimba malaika na yani
Naam. Yes. Ningekuwa malaika. Eish.
malaika nikuoa malaika nami kijana mwenzio.
Ningekuwa malaika. Naona kuna binti moja hapo hivi anaitwa Adelaide. Anachangia pia hiyo mada yetu ya show ya Adelaide, na hapa hivi tunazungumzia mambo ya Mahaba Show.
Yes.
Asante sana kwa sababu ya kukuja na mada yako pia. Asante sana manzee. Ya hapa hivi tutakuwa tuko live kwenye BMedia FM manzee, tutakuwa tunawasikiza ama tunasoma ujumbe wenu kwa wale wote ambao wanachangia. Ya hapa Nairobi, ama hapa Nairobi frequency yetu inashikia 99.9, na utakuwa unatusikiza na pia utakuwa unatutizama live pale kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Twitter na Instagram kote manzee, utakuwa unatupata pale. Ya usisahau ama usikose kutuma mada yako hapo ama ujumbe wako mfupi katika hii mada ambayo tunaizungumzia sasa hii. Ya show yetu ni Mahaba Show hapa live, tukiwa na Enny Mpole, tukiwa na Nadhif Witness hapa hivi. Tutakuwa tunazungumzia kwa shauri wale ambao labda pengine wamelemewa kimapenzi, wale ambao labda ndoa zao zina dosari, zimejawa dosari, na sisi ndio madaktari yani, au sio eh? Yani hii ndio baadhi ya Enny Mpole.
Ah.
By the way, niko na msemo hapa hivi.
Yeah.
Na huo msemo wewe nataka tutakuwa tunamalizia Sean, sawa?
Unasemaje? Eh.
Haya, twende kazi. Hii ni baadhi ya introduction and you see this is a presenter.
Sean. Sean.
Dunia imejawa temte, ninarudia Yesu pate salve, ati mistari mbele lamente, ninajaribu kupambana na situe na hiyo.
Sean. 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 Sean.
Sasa ukitaka kupambana na hiyo situation, kuja hapa hivi katika Mahaba Show na utakuwa unapata maadili mema, na pia utakuwa unapata ushauri ambao utazidi kubadilisha mambo yako labda kindoa. Kuna watu wengi ambao labda pengine wamelemewa sana, na hapa ndipo ambapo utapata suluhisho kamili, au sio? Kwenye Mahaba Show.
Sasa Nadhif, nataka kuchukua simu za watu.
Nambro. Yes I am.
Nataka kuchukua simu ya mtu mmoja ama simu ya mtu wawili.
Yes I am. Yes.
Nataka niangalie mnatupata mkiwa wapi.
Aha.
So nataka tu kitu ya kwanza kwanza nataka tu collect my fans.
Mtatupa Aha.
Let us collect our fans.
Exactly. Yes I am.
Unanisikiza ukiwa wapi?
Aha.
Unanipata ukiwa wapi?
Aha.
Na je, show iko aje? Na show inakupelekaje?
Yes. Mm-hmm.
Uko wapi?
Yes.
Ama wewe ndio umeathirika na Manchester United?
Aha.
Unajua
Yeah.
unasema tukitaka kukufa haraka kuwa fan wa Manchester.
Aha. Kuwa utakuwa unakiona cha mtema kuni.
So okay.
Alafu kwa wale wote pia ambao wanatufuatilia, wacha niwasomee namba basi kwa sababu ya mawasiliano. Ya namba yetu ni 07010056.
Yes.
Nitairudia polepole kwa sababu nimeisema haraka.
Ehe. 02.
070100 0702 01 00 56.
Yes. Yes. Ehe.
Kwa wale wote ambao labda pengine ungependa kuwasiliana na sisi, basi mtakuwa mnatupata katika hizo namba, na ukaweza kupiga simu yetu, basi itakuwa tunaongea, tutakuwa tunakupa ushauri zaidi kwa yale yote ambayo labda pengine unayapitia, au sio?
Na unatoa hapo Moses Kim anacheka tu.
Yes. Eh?
Moses. Nini nakuchekesha baba? Kumbuka tuko ndani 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 kabisa. Sijui unanipata ukiwa wapi Moses, ah? Nishukuru sana, nimeona wacheka tu, nimeona kama show imekubamba ama ni aje. Ah, Moses, show ni moto.
Yes, yeah.
Asante sana Moses. Share kwa watu wengine wapate kupata hii show yetu iko late.
Yeah.
So nataka tu kupata kuchukua simu either moja ama mbili ya mpenzi msikilizaji ambaye ananisikiza na yule mwenye ananitazama.
Yes. Yes.
Kumbuka namba ya simu ni 0702 0100 56.
Mm-hmm. No.
Na kama unataka kuingia WhatsApp namba ni 0725726252.
Mhm. Yes.
Hiyo namba yangu ya WhatsApp.
Mhm.
Ukinitext WhatsApp pale nitakuona na nitakuconnect na mfano wangu.
Mhm.
Kumbuka kwamba nasema show iko moto, na wewe ukiwa unanisikiza, je, unasema nini?
Ah. Yes.
Ingia kwa mtandao za Facebook BMedia FM, tuko live pale.
Mhm. Yes. Mhm.
Mkomenti pale, sitakataa kusoma message yako.
Now.
Na kumbuka sisi Waluhya tunapenda salamu.
Ah.
Salamu wanasema kwa video kwa Mahaba Show inaruhusiwa.
Salamu. Aha. Inaruhusiwa.
Hatukatazi salamu.
Yes.
Salimia watu wawili watatu ambao ungependa.
Aha. Aha. Yes.
Nimeona hapa kuna mtoto anaitwa John CB amba ananipata akiwa sipande sia wapi?
Mhm. Aha. Aha.
Sipande sia Western, yani Webuye.
Aha.
Alafu sitaacha kusema Nangunda Pauline akiwa my admin kwa group ya Babu ya.
Wow. Aha.
Babu ya, wanasema babu ya.
Mm. Babu ya. Babu ya Colombi.
Pia anatazama akiwa kisipande cha Kitengela akiwa na Shine, yani Auntie Senge Helen.
Yes. Mhm. Mhm.
Pia ananipata akiwa ndani ya Kitengela, Kajiado County.
Yes. Mhm.
Watu tuko nao wengi.
Yes. Aha.
So Mahaba Show inakupelekaje? Kwa njia mingi.
Aha.
So chukua simu yako, Nicole, nitachukua simu yako, nataka kupata maoni yako ukiwa pale, au sio?
Mm. Yes. Now, ukiwa exactly.
So nataka nimwekee kawimbo kanaitwa I Miss You But Kelta, yule mtamu, au sio?
Aha. Yes, yes, yeah.
Wacha tupate.
Twende kazi. Mtoto mwenyewe anaitwa Keti yule mtamu. Mtoto anaimba nyimbo nzuri sana, usio? Nyimbo zilizobobea kama vile I Miss You.
Wewe umemisi mpenzi wako akiwa wapi? Wewe umemisi mpenzi wako kweli?
Ehe. Yes.
Umemisi mpenzi wako kweli?
Tuambie, tutumie ule ujumbe mfupi, labda pengine umemisi mpenzi wako hapo hivyo, na tutakuwa tunasoma ule ujumbe, alafu pia ukaweza kutueleza una changamoto ipi ambayo unapitia upande wa mapenzi, na tutakuwa tunakupa ushauri, sababu sisi ndio madokta hapa hivi, au sio?
Unapata mtu kai wa we una yani umeenda kazini, unapenda mpenzi wako na hujakujulia hali.
Yes, yani naam. Mm. Yes.
Wewe umetoka Nairobi, umeacha mpenzi wako ako ushago, uko Nairobi, unapigia mpenzi wako simu once per month.
Naam. Ehe. Eish.
How? Lazima uko na mpenzi.
Eish. He?
Asikie wimbo nani awache madharau.
Je, huo ni ungwana?
Ah.
Ah, Monish Ann. Monish Ann, asante sana kwa sababu ya ujumbe wako. Ya Enny Mpole.
Yes.
Nina binti moja hapa mrembo sana anaitwa Monish Ann.
Anasemaje?
Anasema dokta wa mapenzi hapo sawa kabisa. Eni Mpole wakiwa na Nadhifu Witness ndio daktari wa mapenzi eh?
Tuko wapi? Eh. Eh?
Asante sana kwa sababu ya kuchangia ujumbe wetu mama. Anaitwa Monish. Ukiandika tu Monish Ann utapata kuona huyu binti ambaye anafanya pia kutuchangia mada yetu pale kwenye TikTok manzee. Shukrani sana mama. Ya Somalia, thank you kwa sababu ya kuchangia mada yetu pia na kulike manzee, ya kulike page yetu ya BMedia FM manzee. Nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa watu ambao ni mnatudhamini sana, au sio? Ya tumewaletea show hii tukaweza kubadili mazingira kwa wale watu ambao wanapitia hizo changamoto, au sio?
Au sio? Yes. Yeah.
Enny Mpole, twende kazi, tupatie kibao cha Keti yule mtamu, yani I miss you.
Ah.
Wewe una miss mpenzi wako ukiwa pande gani?
Ukiwa wapi?
Tuma tu ujumbe wako mfupi pale na tutakuwa tunausoma, tutakuwa tunakupata tukiwa live hapa hivi BMedia FM. Au sio?
Watu wenye mnatutazama kwa online, comment tu pale uko wapi na show iko aje, wacha sikia wimbo na ufeel uko side gani.
Yes. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Twende kazi.
Very true.
So ukisikiza wimbo, comment pale show iko aje, iko lit, iko hot ama ni aje.
Mm. Yes. Mm.
Kumbuka ni Mahaba Show, tunazungumzia tu njia ambazo zinaweza shikilia imani ama zinashikilia ndoa yako, au sio?
Eni Mpole, kuna binti mmoja hapa hivi anaitwa Monish, anasema anaona this time around wamejeruhiwa sana mioyo.
Yes. Ehe. Eh. Ehe.
Hata ina maana basi yeye kwenye maadili ya mapenzi kiukweli kama hayupo yani, au sio?
Mhm. Monish, nataka atuambie mbona ameumizwa, ameumizwa kwa njia zipi?
Yeah.
Nataka tujue ameumizwa kwa njia ipi na hivyo. Wacha comment pale tuone ameumizwa kwa njia zipi ili tuweze kusuluhisha hapa hapa saa hizi.
Eh, yeah. Eh, eh,
Kumbuka ya kwamba unatupata ukiwa Roysambu yote Nairobi, tunatisha, tunawaka, yani mahaba iko ndani ndani.
yes. Ba. Eh, mm, exactly.
Akikomenti pale nataka Monish utuambie ya kwamba ni njia zipi ambazo uliumizwa nazo na mpenzi wako.
Eh,
Najua heartbreak ilikukula, na je, sitaki tena heartbreak ikukule, au sio?
very true. Mm, exactly. Eh, yes, very true.
Moses, show iko moto sana. Asante sana Moses.
Mm, mm.
Uliondoka mpenzi wangu ukaelekea masomo, tena
Hata nini?
Yeah.
sikuoni wala sisiki sauti Nakutafuta kila kona, where are you?
Twende.
Nakutafuta kila kona, where are you? I feel bad losing.
Ni mpole.
Hey! Tena hey! Ati nini?
Ni mpole nakwambia kuna jamaa ambaye anashtakiwa hapa hivi.
Eh.
Na kuna jamaa, okay, na wanaume pia tujifunze kitu kimoja kiukweli, tujifunze kuwa watu wenye kuelewa wake zetu.
Anasema nini? Yes. Yeah.
Ya, usikosane tu na mke wako tu kidogo tu kwa maneno alafu mna separate na yeye. Hapana, haifai.
Maneno gani imefanya wakaseparate?
Okay, kuna binti hapa anaitwa Monish, binti mrembo sana, anasema imagine unakaa na mme wako for long, lakini mna separate kwa muda kwa jambo lingine lidogo sana, yani jambo ambalo mnaweza mkalisuluhisha na sekunde hata. Lakini sasa mna separate kwa yani mmekaa na mtu labda pengine miaka hata 10, umeshajua weaknesses zake, umemwelewa kabisa, lakini tu jambo dogo linakuja linawaseparate. Kiukweli kuna kitu inaitwa makosa na makosa haikosi suluhisho.
Unajua Latif, wacha nikwambie kitu moja.
Yeah. Naam bro. Yes sir.
Unajua wewe unaweza pika chakula upike kwa masaa 2 na ukule kwa dakika 2.
Ehe. Ehe, kweli, very true.
Unajua hivyo?
Ehe.
Enda ukitaka kujaribu, jaribu githeri.
Yes.
Jaribu githeri. Githeri unaweza pika kwa masaa mangapi?
Masaa 5 ama hata 5.
Mawili, matatu au mawili. Lakini unakula dakika ngapi?
Dakika 3.
2. So kutafuta mpenzi ni kazi.
Naam. Yes.
Kutafuta mpenzi ni balaa. But unajua kukaa naye ndio shida.
True, true. Kukaa naye ndio shida.
Kukaa naye ndio shida.
Kukaa naye ndio shida.
Kutafuta mpenzi kutumia muda mrefu sana. Lakini ku break up inakuanga second.
Naam. Second.
So never allow a second to ruin your life forever.
Exactly.
Wanasema na mzungu ndiye asema, si mimi.
Yes.
Mzungu ndiye alisema is better the Satan you know than the angel you don't know.
Alisema.
Sawa sawa.
Yes.
Ni heri huyo nani anaitwa nani? Shetani mwenye unaona kuliko malaika mwenye haujui.
Mwenye haujui. Very true.
Sawa sawa.
Yes.
So please elewa mpenzi wako. Ukiwa na mpenzi wako, umekaa na mpenzi wako miaka more than 10 years.
Then Naam.
How watu kwani mtu ameseparate how?
Enyi mpole.
Yes.
Naona ujumbe unazidi kukuja hapa hivi.
Wache kuje
Yeah, ati isitoshe. Tumeachana leo. Yeah, nimekimbia kesho.
Marco.
Nasikia uko na mpwa wangu mwingine kwa nyumba. He, huyo inamaanisha ushauri. Jamani hata okay, lakini huyo ni fisi latest bwana.
Huyo ni fisi. Ati nini? Mmeachana leo?
Mumeachana leo.
Aelefu ako na mpenzi mwingine.
Eish, jamani.
Huyo ni fisi.
Huyo ni fisi kwanza, ile fisi latest bwana.
Hiyo ni fisi.
Tukiweka katika teknolojia ya kisasa hiyo ni fisi latest.
Eh? Wow, hiyo ni fisi latest manze.
Yeah. Okay, naona mrembo amesema hapo hivyo anaomba ushauri. Ya, ushauri wetu tutakuwa tunakupatia hapa hivi mami.
Ehe.
Ya, ushauri tutakuwa tunakupatia. Ya.
Anataka ushauri aje? Nataka nieleze ushauri wake anataka kivipi?
Okay, ushauri mrembo alikuwa anataka ushauri kwamba akaweza kushauriwa yani ili haya mambo yakaweze kumwepukia yani.
Yes.
Yale mambo ambayo labda pengine ye anayachukulia yakiwa kama jinsi yalivyo yakaweze kumwepukia.
Oh.
Yes, yeah.
Yaani majaribu yenye ako nayo.
Hayo majaribu ambayo ako nayo akaweze kumuondokea. So ina maana anaomba ushauri hapa hivi. Na unajua hapa hivi ndio nyumbani. Tuko hapa kwa sababu yako na tuko hapa hivi kwa sababu ya kusuluhisha mambo yote ambayo labda unayapitia, changamoto zote ambazo labda pengine unazipitia.
Yes. Yes.
Leo ndio siku, leo ndio siku.
Leo ndio ile siku tulikuwa tunasema itafika na tukaanza kwa ajili ya kusaidia Monish.
Yes. Yeah.
Tatizo lako tunataka tuziambie saa hii.
Very true.
Ukiona mpenzi wako na lazima nataka uelewe vizuri.
Now.
Ukiona mpenzi wako mnaachana saa hizi, alafu baada ya 1 hour ako na mwingine.
Yes. Yes.
Na sisema baada ya 1 hour peke yake, ama upate huyu mpenzi baada ya 1 day ako na mwingine.
Yes.
Huyo ni fisi.
Huyo ni fisi latest kabisa.
Hiyo ni fisi latest yenye iko na nini? Hiyo inatakana hata si nini, si maombi. Hiyo ni kugonga.
Hiyo ni kugonka.
Hiyo ni kugonga. So, Monish, kama unanipata ukiwa pale, ukiona mpenzi wako kama kuna mtu mwingine, usiende kuvuruga hiyo ndoa yake, wachana yeye.
Yes. Yes.
Kama ulikuwa mtu wa maana kwa maisha yake, atakurudia.
Very true. Aki.
Kama ulikuwa wa maana, atakurudia.
Atakurudia kweli kabisa.
Kama alikuwa anaona kitu kizuri kwako, atakurudia. We kwa mpole, usimtafute, mwenyewe atakutafuta.
Very true. Kukua tu mpole. Very true.
Wanasema kitu kizuri kinasifika.
Chajiuza. Kitu kizuri kinasifiwa na bado pia chajiuza. Kizuri chajiuza.
Ama ni aje? So wewe ukiwa pale usiteseke, we kuwa mpole.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Kama hiyo ni upafu wako, utakurudia.
Naam. Utakurudia kwa wakati mmoja.
Na wewe nakushauri kitu moja, kwa umeona huyo amekuhurt na amepata mwingine, wewe usitafute mwingine.
Ehe. Yes. Very true.
Unaweza tafuta mwingine. Unajua kuna Natif, kuna kijana anasema ati kuna kijana alifanya hivi, ati aliachana na mpenzi wake juu ya kucheat.
Mm. Yes. Mm. Yes. Naam. Hey.
Si ndio?
Ehe.
Ati alimdanganya.
Ehe.
Naye akaangukiwa na msichana ambaye aliachwa juu pia alicheat.
Mm. Ehe. Eh. Ah. Eh. Hey.
Yaani kama unavuka unatoka kwa mkojo unaruka nini?
Yes. Kwa kinyesi.
Inyewe. Yaani unaruka mtaro unaangukia kwa shi?
Eish. Ehe. Ehe. Yaani unasemanga unaruka majivu na unakanyaga moto.
Yaani wewe hauoni?
Eish. Ehe.
Bwana, tujaribu bwana.
Hey, bwana.
So nani ukiwa pale usijiingize kwa mambo ambayo yatakuletea shida.
Hey, jamani bwana. Eish. Yes.
Ukiona mpenzi wako anakufanya hivyo,
Ehe. Ukiona okay, kama venye Kidumu alikuwa anatuambia wimbo fulani kwamba mulika mwizi, ukiweza ona mpenzi wako anafanya hivyo, kuwa protector wake, kuwa tochi ya mapenzi kwake. Muite ukaweza kumshauri, mwambie baby, hii kitu ambacho umekifanya ni kibaya. Siku nyingine usiwahi kifanya hiki. Huyu binti atajirudia na ataweza kujiita mkutano, alafu ataweza kubadilika siku moja. Ya, na ndio sababu tuko hapa hivi kwenye Mahaba Show kwa sababu ya kufunza wale wote ambao labda pengine wana tabia ya kisokoro queen na wale wote pia ambao wamelemewa.
Kisokoro kwini
Tabia za kisokoro queen leo tunazikemea.
katika jina la Yesu ishindwe.
Leo tunazipiga.
Wewe
Tunazitoa, au sio?
uko pale na please nakuomba kitu moja, wewe kijana unanisikiza ukiwa pale, usitumie weakness ya mpenzi wako kumdhulumu.
Yes. Very true.
Usitumie weakness yake kwa kumdhulumu, kwa kufanya mambo mabaya ambayo yani hayafai kidogo ama hayapaswi.
Kumdhulumu. Very true. Aha. Hayapaswi yani.
So usitumie.
Yes.
Unajua Nadhifu, nimeona unajua vijana wengi wameoa juu ya corona.
Naam.
Unakumbuka wakati wa corona?
Ehe. Eish.
Wakati wa lockdown. Au ulikuwa unaangukiwa?
Ah, ulikuwa unaangukiwa bwana. Eish.
Lockdown napata msichana ako Nairobi.
Ehe.
Alikuja kukuona kwako. Siku moja?
Ehe. Ehe.
Ile siku ya kurudi kuna nini?
Ni mpole. Kuna ujumbe hapa hivi nimetumiwa na binti mmoja anaitwa Adelaide.
Yes. Adelaide, yeah.
Yeah. Ehe. Ati unaweza jua aje mtu mwenye ako serious na wewe?
Hiyo kitu nilianza nayo nikianza show. Unakumbuka nilikuwa Nadhifu?
Yes.
Unajua pia mimi inanisumbua.
Yes. Naam.
Nilikuuliza mara ya kwanza. Nataka nijue utajua aje mpenzi wako ako serious na wewe.
Ehe. Yes. Ehe. Sasa ndo ushauri utaupata hapa hivi. Ya, ukitaka kujua mtu wako ako serious na wewe, ni mtu ambaye utasikia akikujulia hali mara kwa mara, ni mtu ambaye atataka kujua, ni mtu muonesha wivu.
Yes.
Yaani unaona, ukitaka kujua mtu labda ako serious na wewe, hebu yani angalia ule wivu ambao mtu amekivi nao, eh. Kuna yule mtu ambaye anakuanga na wivu, unamuona hivi mpaka unasema yenyewe kweli huyu nikiweza mwacha atajiua. So that's the sign, ama that's the signs of a serious man ama a serious woman.
Na hapo unasema kuwa serious hivyo.
Yes. Now.
Unajua kuna mwingine anataka kuwa serious akuue na wewe. So lazima uangalie ni seriousness gani yako nayo. So kitu yenye nasema ongezea pale, Nadhifu, ukiona mpenzi kama ako serious na wewe, unataka kujua ako serious na wewe.
Okay. Now. Yes.
Huyu mpenzi hata akiwa mbali aje, kila wakati atakujulia hali.
Atakujulia hali.
Lazima haitapita day moja kama cha kujulia nini hali.
Very true. Hii hajakujulia hali.
Kitu ya pili, huyu mpenzi atakuwa na wakati na wewe.
Naam. Ehe.
Kila wakati yani anakuuliza, mpenzi wako anakula nini?
Naam. Ehe.
Mpenzi wako anaendelea aje?
Yeah.
Lakini wewe ukikaa na ile punda kwa nyumba, karibu, haikujulia utakula nini?
Eh. Yes. Ah.
Mko na yeye pale hakujui utakula nini?
Naam.
Anakuja mulale, huyo hamufiki mbali.
Ehe. Ah, huyo amwendi mahali.
Huyo mnavurugana. Hiyo ni mapenzi ya furugano.
Very true. Ehe.
Sio ukiwa pale, mpenzi haikujulia kila wakati.
Naam. Mhm.
Na Nadhifu, ukiona msichana anakulilia kila wakati, huyo msichana ako serious na wewe.
Yes. Yes. Ako serious kana wewe kabisa.
Ukiona msichana anakulilia kila wakati, huyo msichana ako serious na wewe.
Yes.
So ukiwa pale, wewe ukiona kijana ambaye anakufanyia kila kitu, although sio wote ambao wanakufanyia kila kitu ni wapenzi wa kweli.
Very true. Mm. Yes. Aha. Yeah.
Hata shetani anatoanga sadaka kanisani, lakini si Mkristo.
Mm. Si Mkristo.
Sawa sawa.
Yes.
Ndio mimi nasemanga si Wakristo wote ni Wakristo.
Aha. Ni Wakristo ama wataona mfano mzuri.
Na ndio nasemanga hivi Nadhifu, usiende kanisani ukachukua bindi kanisani tumepata kanisa.
Yes. Naam. Like sawa umepata kanisani kama hospitali.
Kanisani iko kama hospitali. Kuna wagonjwa ambao hawajibu hawajibu daktari, lakini wanataka watibiwe.
Aha. Very true. Watibiwe.
So usiende pale kanisani ukapate mtu.
Yes.
Unajua hiyo ndio.
Aha. Mm.
Unaona mtu unapata mtu anaenda kanisani anasema, "Ai, mimi nataka mtu serious."
Naam.
Wasema kunapatikana wapi?
Aha, kanisani.
Kanisani.
Aha.
Kwanza kijana, kama unasikiza pale, wacha nikwambie kitu moja.
Yes. Naam.
Na wewe msichana unanisikiza pale.
Aha. Mm.
Ukipata msichana anasema yeye ni praise and worship team, hepa hepa, huyo ni shetani.
Yes. Hey. Eh. Praise and worships.
We
Mnazungumziwa hapa hivi.
waya waya,
Eh. Yes. Hebu Enny Mpole, ningependa ukaweza kutupatia ujumbe mfupi kuhusu ma praise and worship.
eh?
Okay, the reason ya wao kukua waya ni gani? Tell me please.
Hawa sio walijifanya wameokoka kanisani, lakini huko nje wanafanya.
Yes.
Msichana mwenye atakupepea kile kitu mpaka apepe na nguo zako za ndani, ni yule msichana peke yake.
Eish. Eish.
Ndio nakwambia na thief.
Eish. Naam.
Mtashtukia mkishangaa mkiona mlevi ako mbinguni anatungojea getini.
Eh.
Anatungojea kwa geti mlevi.
Yeah. Eh.
Because what mambo yenye wanafanya si mabaya.
Eh. Naam.
So hawa watu ambao wanajifanya hao ni praise and worship team. Unajua unasema mtu amejivalia ngozi ya kondoo, lakini angalia ndani.
Eh. Yes. Naam. Eh. Ni mbwa mwitu.
Huyu hata si mbwa mwitu, ni fisi, na fisi original, fisi digital, ama fisi yenye imeomoka ni hiyo sasa.
Yes. Fisi, eh? Ah, fisi latest.
Lakini ukienda kanisani kila wakati, Bwana Yesu asifiwe, tuimbe, wacha tuweke chorus tukaimbie Mungu.
Yes. Eh. Eh. Naam. Eh.
Lazima tuangalie na thiva. Hata kama unaenda kuangalia praise and worship team, lazima uangalie ni nani huyo mwenye unaangalia, mwenye unaangalia.
Eh. Naam. Mwenye unaangalia.
Msichana wetu ametuambia utajua aje kijana ako serious.
Very true. Ehe.
Tumekwambia kwamba ni kijana yule ambaye atakupatia mapenzi ya dhati.
Ehe.
Na hii mapenzi ya dhati iko aje?
Mapenzi ya dhati atakuwa anakujulia hali hali kila wakati.
Mapenzi ya dhati inakuja aje? Mapenzi ya dhati inakujia wakati ambapo utapata
Yes. Ehe. Mm.
huyu kijana kila wakati anakupeleka, unaona outing, mnaenda outing, yani anakununulia vitu vitamu vitamu, chocolate haitawahi kosa, na huyu akifika kwa nyumba, yani mahaba inaanzia kwa gate.
Naam. Yes. Naam. Yes. Ehe. Yes.
Kwa siku moja nilikuwa naangalia clip nyingine, kama uliona tembea kwa TikTok, unapata mama anangojea bwana yake akiingia kwa nyumba.
Inaanzia kwa gate. Yeah. Ehe. Naam.
Fila anaingia tu kwa mlango amemngojea.
Ehe. Ameshamsubiri.
Akina dhifu wewe utoke kazini, mpenzi wako amekuhug,
Ehe. Ehe.
anakuchumchum.
Aish.
Anakuchumchum.
Naam.
Aisha utamwacha? Hata wewe uko na akili punguani, utamwacha?
Huwezi ay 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 ay. Hauwezi ukamwacha hata kidogo.
Utamwacha kivipi?
Hauwezi ukamwacha hata kidogo jamani.
Hiyo ndio mapenzi tunataka ya dhati.
Yes, mapenzi ya dhati.
Ukiona mpenzi wako anaingia pale, mngoje na mahaba.
Yes. Msubiri na mahaba. Anapofika kwenye nyumba unamvua koti, unamvua viatu, unamtoa zile socks, unamtoa shati, unampepea kidogo. Huo ndio hayo ndio mapenzi, na ndio sababu tunasemanga mapenzi yalianzia Mombasa ama mapenzi yalianzia Coast, yeah? Ukitaka mpenzi wako jamani aweze kukurithisha, na wewe pia muoneshe jinsi ya venye unavyomjali, au sio? Ya, alafu wajua pia kuna wale watu ambao naona wanatuma ujumbe wakisema kwamba mapenzi ya dhati utayajua aje? Mapenzi ya dhati utajua ule mtu ambaye anakutaka kujulia hali, anataka ajue unaendelea aje, anataka ajue upo wapi.
Yes.
Huenda pengine unaweza ukaichukulia kwamba ni wivu, lakini si wivu. Huyu mtu anakufuatilia vizuri kiundani ili apate kujua jinsi ulivyo wewe, au sio?
Tunaona hiyo ndio mapenzi ambayo tunataka ya dhati.
Hayo ndio mapenzi ya dhati. Naam. Ehe.
Tumeeleza pale wakati wote uko na mpenzi wako.
Yes. Ehe. Naam.
Yaani usikae kama hujajulisha mpenzi wako.
Ehe, kama hujajulisha mpenzi wako.
Na ukikaa na mpenzi wako kwa nyumba na hakujuli hali, hiyo ni sanamu.
Ehe. Naam. Ehe.
Itoe kwa nyumba mapema.
Very true.
Hiyo inakupotezea wakati.
Ni ya kupotezea wakati.
Unajua nadhifu nilikuja nikaona ukiwa kuna msichana mwingine ukimwoa anataka akue kichwa.
Yes. Ehe.
Biblia gani inasema msichana akue kichwa?
Ai, hapana. Hapana. Kwanza kitu kimoja tumejifunza hata kiko katika maandiko. Mwanamke uko chini ya mume. Mwanamke ni ubavu wa mume. So wewe usije ukajititimua mwisho wa siku ukataka kujipigia shangwe na kujipiga kifua kwamba wewe utakuwa zaidi ya mwanaume. Hapana. Ya, ni vizuri pia tunazingatia sheria za nyumba ya mwanamke. Usije ukataka kumpiga mmeo, tunampiga kofi. Kama ni mpole.
Yes.
Ni mpole, juzi nimeona kuna video imetrend. Imetrend sana. Demu amepata jamaa, amepiga jamaa makofi nyingi sana, makofi ambazo hazina hesabu.
Marko.
Sijui kama hizo kofi hata zilikuwa zimepungua 30. Lakini huyo mwanaume kitu ambacho kilinifurahisha na yeye, umeikumbuka?
Nimeikumbuka hiyo nini? Huyo alikuwa ni mwanaume na nusu.
Huyu alikuwa mwanaume na nusu kweli.
Huyo ni mwanaume na nusu.
Wajua kuna wale wanaume ambao ukishajaribu uinue mkono, hujamwekelea kuinua tu hivi mkono, huo mkono unafanywangwa vipande, mtu wangu.
Lakini sio huyo ni yule mtu ambaye Vumilia.
Naam. Yes.
Alivumilia shida zote na akaenda na mambo yake yote.
Naam.
Nilimshukuru sana by the way. Niliona ni mtu wa maana sana.
Yes.
Kwa sababu unajua mwanamke si kumgonga, mwanamke si kumgonga.
Very true. Yes. Si kumgonga kweli.
Kuna wakati mwingine ni kutumia akili tu.
Yes. Ni kutumia akili tu.
Kuna wakati ni kutumia akili tu.
Very true.
So kuna wale wengine ambao sijui wanakuanga vipi.
Yeah.
Sawa sawa.
Naam.
So ukiwa pale unanitazama, mwanamke si kumgonga na ngumi.
Yes. Sio kugongwa. Very good.
Mwanamke ni kutumia nini?
Kutumia akili.
Akili.
Very true.
Tumia akili kukaa na mpenzi wako vizuri.
Yes. Very true.
Ama ni aje?
Yes.
Tumia akili kukaa na mpenzi wako vizuri.
Na mpenzi wako vizuri.
Haki tunaongelea mapenzi ya dhati.
Yes.
Mapenzi ya dhati inakujaje?
Ya dhati.
Lakini wewe uko pale unanisikiza, hauwezi ukaniambia inaenda aje.
Naam.
Tafadhali, kama unanipata pale vizuri, make sure that unafuatia mapenzi ya dhati na inafanyaje.
Yes. Vizuri. Yes. Yeah. Inafanyikaje?
Sawa sawa.
Yes.
Na hapo ndio utajua vizuri mapenzi ya dhati na kupeleka kivipi.
Na utajua vizuri zaidi. Very true.
Yeah.
Yeah. Kwa wale wote ambao labda wanatufuatilia zaidi, ya unaweza ukapata mawasiliano yetu kwa 0702 01 0056.
Yes.
Ya unaweza ukawasiliana na sisi na utakuwa unatupata hapa hivi alafu kwenye mtandao. Ya frequency yetu inapatikana hapa Nairobi ya 99.9 BMedia FM. Na manze utakuwa unatusikiza pembe zote za Nairobi. Ya mtu yote ambaye ako Roysambu, mtu yote ambaye ako Githurai 45 44, na mtu yote ambaye ako Kasarani, mtu yote ambaye ako Kahawa West, utakuwa unatusikiza hapa hivi ya, na utakuwa unachangia mada yetu. Unaweza ukachangia mada yetu popote ambapo ulipo, utakuwa unatupata hapa hivi kwenye show yetu Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness kwenye Mahaba Show.
Yes. Au sio?
Mahaba Show. Yaani Mahaba Show itakuwa inavunja watu, inavunja wale wote ambao labda pengine wamekuwa na uharibifu au sio? Ya itakuwa inawanyoosha, inavunja kile kilicho kibaya, alafu sasa inaleta kile kizuri na kinyorosha vizuri.
Yeah.
Ya America Mom, hi to you. Ya na sisi hapa hivi tuko kuchangia mada. I mean tunaomba mtu ambaye anaweza akachangia mada, ujumbe wetu, anaweza akatuma tu ujumbe mfupi hapo hivyo, kwa sababu mada yetu ya leo ni Mahaba Show.
Yes.
Mahaba Show. Je, watu wengi wanajiuliza mapenzi ni nini? Ya, na ukitaka kujua mapenzi ni nini, tuma tu ujumbe wako mfupi hapo hivyo, alafu tutakuwa tunakuambia mapenzi ni nini na utapata kujua mambo mengi kutokana na mapenzi, kwa sababu kuna wengi ambao labda hawana amani pale nyumbani kwao. Lakini siku ya leo jamani, tumekuja hapa hivi kama daktari ili kuweza kunyorosha mambo yao, au sio?
Yeah.
Ya, Enny Mpole.
Yes.
Ya, naona tunafuatiliwa kweli kweli, eh?
Tuko hapo kwa ajili ya kutengeneza ndoa za watu. Tuko hapo kwa ajili ya kuimarisha mapenzi ya watu.
Yes. Naam.
Wewe uko pale unanitazama.
Yes. Yes.
Shika njia ngapi? Tatu tu.
Tatu peke yake.
Heshimu mke wako na mke wako atakuheshimu.
Yes. Very true.
Kitu ya pili, kuwa na wakati na yeye na bibi yako atakuwa na time na wewe.
Time. Keep time to your wife. Yeah.
Kitu ya tatu, mheshimu.
Muheshimu. Heshima.
Heshimu mpenzi wako na atakuheshimu.
Yes. Naam.
Hizo vitu tatu zinafanya mapenzi yake kuwa ya dhati. Na kila wakati mpenzi wako akitoka kazini, mlaki kwa njia ambayo unajua inauma sana.
Very true. Mulaki. Yes.
Wewe umetoka kazini, umechoka na thief.
Naam.
Unaingia kwa nyumba yenye unapatana nayo, uliacha sura ikiwa ya nyanya, unarudi sura ni kitunguu saumu.
Yeah. Ni kitu
Unashindwa, tunakula kitunguu saumu ama ni nyanya?
Ama ni nyanya.
So wewe uko pale, imagine umetoka, amechoka, ametoka kazini, mlaki kwa njia yani ya ile ya kimahaba, yani njia ya kimahaba,
Naam. Very true. Naam.
yani sijui natamfuza tu mpaka mwisho.
Yes.
Ukiwa pale unasema aje na watu wanasema aje kwa nini kwa mitandao?
Yeah, watu wanasema kwamba ya ni wengi ambao wanakosa kuzingatia huo ushauri, lakini ukiweza zingatia, kama kuna binti hapa hivi anaitwa Mary Kamam. Mary Kamam anasema kwamba ukiweza zingatia huo ushauri kiukweli, unaweza ukaenda mbali hata katika ndoa yako. Huo ni ukweli Mary Kamam manzee. Ya wajua kitu inaitwa mapenzi kina, yani invisible thing. Ya, na usiyeruhusu wakati ushapendana na mtu. Unajua Amjuangi venye mnapatana na mtu yani na kupendana.
Ni ukweli.
Mnapatananga, mnajikuta tu mshapendana. Aya, mshapendana, mmepelekana, mmekuwa pamoja, mmefanya mambo yenu.
Yes.
Alafu sasa mmeshafanya hayo mambo yote, mwisho wa siku tena mnakuja mnatengana. Kikweli huo si ungwana. Mkiwa watu wazuri inafaa yani wakati mmepatana hivyo, jaribuni kuweka yani kukuwa na ile time ya kuweka ile mipaka, boundary.
Mipaka.
Hey, unasema kweli babe, mimi sipendi hiki. Ya mimi siku nitakuona ukitembea na mke mwingine, hapo hivyo ndio hatutapelekana vizuri.
Yes.
Hiyo ni makubaliano. Kuna kitu inaitwa makubaliano. Ukishakubaliana na mke wako kwa njia hiyo, hakuna siku hata moja mtakuja kutengana.
Yes.
So mkishakubaliana, kaeni chini, akuambie kile kitu ambacho labda pengine yeye amefunzwa katika jamii yao, kwa sababu unajua mnaweza mkapatana labda pengine ya mimi ni Mluya, nimepata binti Mkamba nikamuoa.
Yes.
Ya unapata labda huyo binti huyu kuna vitu ambavyo hajalelewa kuvijua, na mimi pia ni Mluya ambaye sijajua pengine vitu ambavyo yeye amelelewa. So unapata hiyo ni kitu ambacho kinakuja kinasababisha yani ndoa kuanza kuwa na masumbuko fulani.
Ni ukweli.
Kitu ni mpole.
Yes.
Kuna mabinti ambao ni watoto wa kutoka katika jamii ya Kikamba. Ya mimi mara nyingi ndoa za watoto wa Kamba naonanga zikiwa zimeimarika sana. Ya sisemi hivyo kwa sababu ya upendeleo, ila nasema hivyo kwa sababu ya ushauri. Ya mabinti wengi, hata kama Mkamba uko pale, naomba unisikize na mkaweze kukua hivyo hivyo jinsi mnavyokuwa yani. Ya kuna wanaume wengi ambao ni Waluya, nimeona wamepatana mademu wa Kamba na wamekaa na wao, wamezaa watoto, wamekuwa wakubwa, lakini hawajai vurugana. Siri ya hao watu ni moja tu. Hao watu walikaa chini wakakubaliana, akasema mimi sipendi hiki kulingana na yale mazingira ambayo nimelelewa, na pia huyu mwingine mwenzake akakaa chini wakakubaliana. Kuna kitu inaitwa agreement, yeah? When you agree something with your couple, yeah?
Yeah. Yes.
With your partner, hakuna siku mtaipata kitu inaitwa changamoto ya kindoa ama ya kimaisha.
Yeah.
Na ndio unapata hata mtazaa watoto, mtawalea vizuri, mtakaa vizuri.
Yeah.
Si rahisi mimi nione Mkamba akiweza sumbuana na mmeo ati yo tuko hivi, tuko vile, tuko hivi, tuko vile. Mtasumbua, okay, ndoa haikosangi changamoto, lakini mambo mengi ni mambo ambayo mnasuluhishanga ama wanasuluhishanga mabinti wa Kamba, nisiwadanganye. Nimejifunza ama nimeona wengi sana ambao wamekuwa na huo mtindo, na huo mtindo ni mtindo mzuri ambao unafanya watu wengi yani wanajiga mifano. Sasa for example kama mimi nimejiga mifano nyingi kutokana na hii jamii ya Wakamba, na nimeweza kuona mambo mengi ambayo labda pengine wanayafanya wao.
Yes. Yes.
So hiyo ni njia moja ama hiyo ni siri moja kwa wale watu wangu wote ambao wananifuatilia pale. Ya wacha tujige mfano wa Wakamba na si mapendeleo. Ya mimi ni Mluya lakini na support Wakamba, eh.
Yes.
Na support Wakamba kwa sababu hao ni watu ambao wanaimarisha ndoa zao, na sijasema hakuna kabila ambayo iwezi kaimarisha ndoa yake, ila the first tribe ambao pia wako wamemakinika na hizo na mambo yao ama wamezingatia mambo yao sana.
Yes.
Kamba are the best guys. Ya Eni Mpole.
Yeah, Nadhif.
Naam bro.
Nataka, I want to rectify there.
Yes.
Nataka kukuelimisha kidogo pale.
Yes.
Nataka kusema hivi,
Naam.
kwa mapenzi, useme ati kabila moja kama Wakamba.
Yes.
Unajua Wakamba inakuanga the best example.
Very. Yes.
But mbona hizi jamii zingine ama hizi kabila zingine haziwezi zikadumu kwa ndoa zao ama kwa uhusiano wao?
Yes.
Kitu ya kwanza, uelewano.
Naam. Yeah.
Huyu hawezi aka-understand mpenzi wake. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naam.
Inaathiri sana vijana wengi. Huyu hawezi aka unaona kama sahi aya Maluya, unapata kipata Mluya mwingine anasema, "Ah, wewe ni katoto.
Naam. Yes. Ni katoto.
Utaniambia nini? Utaniambia nini?
Eish.
Utaniambia what?" So unapatanga you are not my class, you are not my type.
Eish. Eish.
So unapata ai anasema guy, wacha niende kwa Ukambani.
Kwa Ukambani.
So watu wanachukua wanatumia Ukambani kwa ajili ya mapenzi.
Naam.
Unajua mapenzi ilikuwa mia kule.
Ni kweli.
Lakini sasa hizi jamii zingine, hizi kabila zingine, once mme understand each other, once mmeelewana, once mmeshikana, ndoa zenu itadumu sana.
Yes. Yeah. Yes.
Ndoa yenu itadumu, itafika mbali mbali sana.
Naam.
So kwa mapenzi, mi naona ni kwamba kitu muhimu Understand
Yes. Naam. Understand your couple, your partner, eh?
your partner. Understand your partner.
Exactly.
Elewana partner wako.
Very, very true.
Mapenzi ya dhati itakuja baadaye. After nini?
Ehe, ehe.
Kuelewana.
Kuelewana.
Elewa mpenzi wako anapenda nini.
Naam. Ehe.
Elewa mpenzi wako anakasirika kwa nini.
Yeah. Mm.
Elewa mpenzi wako ni nini haswa hufanya akakasirike.
Yes. Naam. Ehe.
Sawa sawa?
Very true.
Yeah. Sasa kumbuka kama unapiga simu tumia 07 02 01 00 56 tafadhali, ndio nipate namba yako ama ndio niweze kuongea na wewe.
Ehe. Naam. Mhm. Yes. Naam. Ehe. Yes. Ehe.
Tumia hii namba 07 02 01 00 56.
Naam. Ehe. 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 Yes. Naam. Very true.
Are we together? Tuko pamoja?
Yes.
Akinipate kusikiza maono mingi.
Mhm.
Naona kuna watu wanataka wapate maono.
Ehe.
Ni watu wakapa na maoni mingi.
Yes.
Asante sana watu wangu.
Mm. Yes.
Nimeona Lawrence anasema hapo ni ukweli. Asante sana Lawrence.
Yes. Ehe.
Tekea pale na share kwa watu wengine wapate ushauri.
Yes.
Tunapeana tu ushauri kwa ajili ya wapenzi.
Very true. Naam. Ehe.
Kwa ajili ya mapenzi.
Yes. Yes.
Wewe sijasema utafute mkamba.
Mhm.
Kama hauna uelewano, dadi na huyo atakuua.
Yes. Ehe.
Huyo naye atakuua.
Atakumaliza.
Natif.
Yes, bro.
Situpate ka hata ka maji, ka kopo la maji tukisikia wimbo ya I miss you ama sio?
Ehe. Ya kopo la maji. Ya Kate Nyota. Ehe. Very true.
Ukaelekea masomo, miaka mitatu sikuoni, wala sisikii
Twende.
Hata nini?
sauti yako, nakutafuta kila kona, yayo, nakutafuta kila
Yes. What?
Kila kona.
kona.
Yeah, you ooh.
I feel bad losing you.
Losing you.
I feel bad losing you.
Hata nini?
Hey.
I feel bad losing you.
Twende.
Losing what?
Losing you.
I feel bad losing you.
Hata nini?
Yeah. Losing you. Choo, choo, choo.
Siku ya mwisho tulienda kutembea huko Jinja, ukarudi kwetu Kenya,
Mm-hmm.
Hadi chuja?
Eh?
nikarudi
Chinja oh.
Ginger.
ukaelekea masomo, mawasiliano yakaisha. I have been missing you.
I'm missing you.
I have been missing you.
I have been what?
I have been missing you.
I have been missing you.
Yeah. Twende.
Missing you. I have been missing you.
Mm. Hey, missing you.
Missing you. Uko wapi?
Hey. Mm.
Nilituma rafiki yako
Wapi?
Hey.
nikatafuta namba namba, alinicheka, cheka, alinicheka, cheka.
Twende. Mm. Mm.
Hebu kumbuka ahadi zetu, uliniacha kwa baridi, na wewe ndiwe sweta yangu yayo, na wewe ndiwe sweta yangu yayo.
Mm? Mm. Sasa yangu. Hey.
I will be waiting.
Ati nini?
Yeah, waiting you.
I will be waiting you.
You, waiting you,
Mm.
I will be waiting you, waiting you. I will be waiting
waiting you. I have been waiting for you.
Hey. Yes.
My love, where you are.
Wapi?
Mm.
Listen this song.
Yeah. Twende.
Dedicated to you, my lover, where you are. Listen this song. I have been missing you.
Bibi wange jangu,
Baby wange.
Eh?
bibi wange
Mm.
kwagala nnyo, bibi
Yeah.
Wa.
wange jangu,
Mm.
bibi wange kwagala nnyo,
Hata nini?
Eh, kwagala kwagala nyo. Eish.
bibi wange jangu,
Mwah.
bibi wange kwagala nnyo, bibi wange jangu,
Oh, jango.
bibi wange kwagala nnyo.
Kwagala kwagala nyo.
Uko
Waketi yule mtamu ambayo inatufikisha mitaa ya saa 12 na dakika 42.
Get yule mtamu. Yes.
Kumbuka tuko na dakika 18 tuwe tunafunga virago zetu tutakapo tuondoka kwa session yetu ya B Media.
Yes. B Media.
So tulikuwa tunazungumzia hayo maneno, sijui umeyapata kivipi?
Yes. Aha. Aha.
Wewe uko pale, I have been missing you. Uko pale na uko pale mpenzi wangu, remember I have been missing you, dedicated to you.
Yes, sir. No. Yes. Yes.
Pia wewe ukiwa unanisikiliza pale, ukiwa unaniwatch ukiwa pale, ah, mbona unakonda?
Now, Ish.
I have been missing
So I have been missing you for you all the time.
and I have been waiting for, and it's the time, and it's the time that we are in a Mahaba Show.
Eh? Yes. Yes. Mahaba Show.
Remember,
Mahaba Show ndio tunakuletea hapa Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness, eh? Hapa hivi kwenye BMedia FM ya hapa Nairobi, mitabendi yetu inapatikana kama 99.9.
au sio?
Ya, kwa wale wote labda pengine ambao mngependa mawasiliano na sisi, piga namba 0702 0100 56. Nitairudia kwa kimombo 0702 010056, na mtakuwa mnapiga story na sisi hapa hivi. Kwa wale wote labda pengine ambao wangependa kuchangia mada yetu ama ujumbe wetu, manze tunawapenda sana mashabiki wetu ambao labda pengine wanatusikiza live hapa Nairobi, manze tunawapenda sana. Alafu pia wale ambao wanatutizama kwenye mitandao, andika tu B Media pale Facebook, andika B Media pale TikTok, andika B Media pale YouTube, manze na utakuwa unatutizama, utakuwa unatuwatch hapa live manze. Mada yetu ni Mahaba Show ama show yetu ni Mahaba Show. Tungependa tukaweza kuchangia mada yako kwa ujumbe mfupi manze, na sisi tuko hapa hivi kwa sababu yenu. Sisi kama Daktari Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness Enny Mpole, ya naomba tukaweze kufunza watu jinsi wanavyoweza kukaa na wapenzi wao ama wanaweza kaa katika ndoa zao, au sio?
Yes, na mimi nitamfunza hata kama si leo, ni leo na kesho na kesho kutwa nitaendelea
Yes. Naam. Yes. Ehe. Ehe. Kuwafunza au sio?
nitamfunza mpaka muelimike. Unajua tukapo kwa ajili ya kuelimishana, eh?
Naam. Yes.
Ukiwa pale na tatizo, ukiwa pale na suluhisho, please comment tu pale.
Naam. Yes. Ehe.
Ingia kwa Facebook Live, ingia kwa YouTube Live, upate pale, utataka kusoma pale.
Naam. Yes. Ehe. Naam.
Sawa sawa.
Yes.
Kumbuka hii ni Mahaba Show ambayo itakuwa inakuletea kila Saturday saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni.
Mahaba Show. Ehe. Naam.
Kumbuka tuko na dakika 16 tuwe tunatoka kwa ama tunatoka kwa session yetu.
Tunafungasha virago vyetu. Ehe. Yes.
Je, before nitoke nimekusaidia kivipi?
Naam. Yes.
Tuma nini ombi lako pale niweze kuwachanganua kabla hatujatoka kwa station yetu ya B Media FM.
Naam. Yes. Yes. Very true. B Media FM.
Mahaba Show isipotee bure.
Yes. Isipotee bure.
Nataka Mahaba Show ikusaidie wewe mpenzi msikilizaji na mpenzi ambaye unanitazama online.
Yes. Ikusaidie nawe pia. Yes. No. Yes.
Nataka mapenzi yawe moto moto.
Aha.
Nataka kesho ukikuja hapa useme Eni, ulinisaidia, hizo njia nimetumia na saizi mapenzi yako chonjo.
Very true. Aha. Naam. Yes. Very true. Naam. Aha.
Unajua inaniuma sana nikisikia ya kwamba unapata kijana ameachana mpenzi wake juu ya malumbano tu ndogo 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 ndogo, vile umesikia pale ati malumbano kidogo tu.
Very true. Yes. Naam. Yes.
Na kitu kingine yenye naua ndoa ni kitu moja, simu.
Naam. Yes. Aha.
Ushauri kwenu ni moja,
Aha.
mkitaka ndoa yenu idumu, na sitarudia.
Naam.
Bwana, uko na right ya kuchukua simu ya mkeo, lakini wewe mkeo hana ruhusa ya kuchukua simu yako.
Yes. Naam. Aha. Jamani.
Ndoa ikitaka ivunjike, ingia kwa simu ya nani?
Yani ah. Ehe.
Tuone kuna mwingine akasema ukitaka bwana yako akusaidie kupika kwa jikoni, tumia simu yake kama torch.
Naam. Kama torch.
Aki mtakaa na yeye pale.
Mtakaa naye pale. Mtakaa naye pale vizuri kabisa, eh?
Unajua kuna mwingine kuna wacha niwaambie ka story kidogo.
Naam. Yes.
Kuna bwana mmoja alikuwa na bibi yake kwa nyumba.
Naam.
Unajua aliyekuwa ameenda bathroom kuoga mwili, eh?
Aha. Yes.
Yaani kushawa, eh?
Aha. Naam.
When he was showering aliacha simu kwa meza. Alafu message ikaingia.
Hii ikaingia.
Message ikaingia ya Safaricom.
Yes.
You attempted to call me.
Aha.
I was not available.
Available.
So mke wake akachukua simu.
Yes.
Akaanza kupiga kelele. Alikuwa na test mpenzi wa
Aha, mpenzi wangu.
wewe, nani mwenye ametext hapa dia? Nani mwenye ametext hapa dia?
Ehe. Yes.
Wewe kumbe unanificha huku nje, uko na mabibi wengine na wapenzi wengine na sisi mimi sijui.
Ehe.
Nani mwenye ametext hapa bi?
Yes.
Ndi?
Dear. Yes.
Bwana yake akaanza.
Ehe.
Hapana, ni hao tu ni wafanyika.
Wafanye kazi tu.
Watu inafanya nao kazi?
Kazini. Ehe.
Latif, usikuwe mwepesi wa kujibu maswali mengine.
Naam. Ehe.
Utajipata shimoni. Sasa huyu akaanza.
Kweli kabisa. Yes.
Hao ni watu wa kazi.
Ehe.
Ni watu tunafanya nao kazi?
Kazini.
Asema, ama ni yule mwingine. Unajua kuna msee mwingine anapenda kunitumia dia, ama ni yule. So akaanza kuropoka robo.
Ehe. Kuropokwa eh?
Mkewe akampatia hiyo simu akasema soma hii message.
Ehe.
Message imetoka kutoka kwa landlord.
Mm.
You attempted
To call me. Eh, I was not available.
but I was not available. Call back.
Ehe. Call back now.
Lakini wewe umesharopoka mpaka umeshikwa.
Eish. Eish.
Kumbe uko na watu wengine.
Mm. Eish.
Kumbe uko na watu wengine.
Watu wengine
So usikuwe mwepesi wa kurobo.
wakuropokwa.
Mwanaume kuwa jasiri kwa nyumba bwana.
Ehe. Very true.
Ukipata simu wacha kuwa mwepesi.
Ehe. Naam.
Kuwa serious na mimi.
Kuwa serious kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Na pale kama unaniona, unanitazama, kuwa serious na mimi.
Mm. Yes. Ehe.
Are we together?
Naam.
Mapenzi yenu yatadumu once you are serious in your relationship.
Yatadumu. Yes.
Unajua watu wengine wamekuja kutest relationship ya watu.
Ehe.
Kama uko pale umekuja kutest relationship ya watu, nani?
Naam. Mm.
Uko kwa kazi bure.
Very true.
Wachana nayo.
Achana nayo. Yes.
Sawa sawa.
Naam. Achana nayo.
Wachana nayo.
Yes.
Eni ingia sasa kwa hii industry, tukue pamoja.
Kabisa. Yes.
Asante sana.
Very true.
Nimesikia Lawrence anasema ingia kwa industry tukue pamoja.
Mm.
Asante sana. Tuko ndani na tuko locked hapo ndani.
Yes.
Hapo penye huko tunawaka.
Exactly. Yes.
Penye huko tunatisha.
Mm. Yeah.
Tuko na dakika 11 ya kupaa kwa station yetu.
Yeah. Mm.
Uko na maono gani?
Naam.
Uko na maoni gani?
Ehe.
Na wewe ndoto zako ni gani?
Mm. Ehe.
Ama wewe ni ile
Eni Mpole. Ya, naona kuna jamaa anaitwa Emmanuel Muhando anatusikiza kutoka Tanzania, anasema show iko light sana manzee.
ako Tanzania.
Tanzania tunasikizwa bwana eh?
Emmanuel, karibu na ndani ya show.
Emmanuel Muhando. Emmanuel Muhando manzee. Shukran sana kwa sababu ya kueneza ujumbe huu wetu mpaka Tanzania.
Ayayayaya.
Ya watu wangu wa nguvu, naomba mkaweze kutizama hii show yetu kokote mlipo. Hapo hivyo kwenye Facebook tunapatikana kama BMedia FM. Ya show yetu ni Mahaba Show, Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness. Ya. Kuna jamaa Evangelist Pam. Na Evangelist Pam manzee anasema Enny Mpole, hebu nisome huo ujumbe.
Evangelist, where is evangelist?
Naam. Yeah, Evangelist Pam.
Evangelist Bam.
Yes. Enny Mpole Patanisho.
Mention you.
I'm kindly asking for 100 bob please. Eh? Na kufa njaa.
Evangelist, wacha mchezo.
Help if able. Nitakushukuru ukinisaidia.
Yes.
The number ambayo inafaa kutumwa sitazisema hapa hivi, na kama pia zinaweza zikasemwa, mtu yote mwingine ambaye labda pengine uko na huo uwezo, you can send it to him, au sio? Ya, ila mada yetu hapa hivi ni mada ni mahaba, ni ya mahaba. So Mr. Evangelist, naomba ukaweza kutumia nini mada ya mahaba. Tafadhali ujumbe wetu ukaweza kutumia Mahaba Show, na manze tutaweza kushukuru sana kwa vile unatufuatilia, au sio?
Ukitext kwa WhatsApp, ni namba ya WhatsApp ni 0725726252.
Yes. Aha. Yes. No. Mm.
Na ukituma ujumbe anza na nini?
Yeah. No. Aha. Mahaba Show.
Mahaba Show.
Yes.
Mahaba Show, jambo.
Yes.
Mahaba Show.
Mahaba Show. Yes.
Ukianza hivyo nitafurahia na nitajienjoy.
Now, tutafurahia sana.
I will not be lonely, but I have the friends, I have the fans from outside the country, from Tanzania.
Yes, yeah. Yes. Aha. Now. Aha. From Tanzania, from Uganda.
We love you. Mwah!
Eish. Bantu ba Uganda.
Abana betu ba Uganda.
Abana befe ba Uganda, eh?
Wacha tupate kawimbo kanaitwa Nilinde.
Ni Linte Keti yule mtamu, eh? Twende. Binti mmoja mrembo sana anaitwa Keti yule mtamu, eh?
Ati Nilinde?
Eish.
Penzi letu si la kuisha kesho, nishike mkono mikamwali, kina simba wasiniteke, mimi karibia kwako sitokutenda,
Hey!
Wanatuperusi mwepesi karatasi, utamu wa nanasi, mimi ndo tausi, tufanye harusi.
Nilinde we, nilinde we, ni.
Yo, Ketule Mtamu on the beat, on the
Yes. Now.
Kumbuka ni wimbo ambaye anatufikisha vile saa 12 dakika 54. Kumbuka ni Keti yule mtamu ambaye anatufikisha nilinde. Uko pale haujamulinda mpenzi wako, alafu unasema uko na mpenzi shindwe. Cheki. Hapo ni ku pambana maisha, au sio Natif?
Yeah. Jamani, hapo kweli kabisa ndugu yangu.
Yeah.
Ya, kwa wale wote ambao labda pengine hawajui siri ya mapenzi, ya kujeni hapa hivi kwenye Mahaba Show, eh? Mahaba Show mtakuwa mnapata kujua mambo mengi ambayo hamkuwa mnayajua, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwa mapenzi, eh? Au sio? Wale watu wote ambao labda pengine wamelemewa kimapenzi, najua mkishakuja hapa hivi mtaweza kupata suluhisho kamili. Wale watu wote ambao labda ndoa zao zimejawa dosari, najua mkishaingia hapa hivi mtaweza kupata suluhisho kamili, eh?
Yeah.
Ya, so Mahaba Show tunakuletea show yetu ya Mahaba Show, Enny Mpole wakiwa na Nadhifu Witness. Ya, kuna watu wengi labda pengine ambao ujumbe yani wameishi kutafuta suluhisho kamili, lakini najua ukishakuwa hapa hivi kwenye Mahaba Show, ukiwa hapa hivi kwenye Mahaba Show kwenye station yetu ya BMedia FM, mazee utakuwa unapata burudani, utakuwa unapata nyimbo nzuri ambazo zimetulia, nyimbo ambazo zinabombeleza, alafu pia zitakuwa zinachangia mambo yako kwenda sawa kabisa.
Yes. Wacha Natif.
Yes bro.
Wacha nipate simu kutoka huko. Kuna msichana ambaye anatupata anaitwa Joan Sipi hapa. Wacha tuone anasema aje.
Yes.
Madam, my dear, mambo. Yes, mambo. Yes. Tuko live hapo kwa radio. Tuko live hapo kwa radio. Sawa sawa. Huyu anasema hatupati poa, ako huko upande huu mwingine, ndio maana ni call.
No. Yes.
Lakini najua wanatupata kiustawi, kiustaarabu sana.
Yeah. Ha. Yes.
Wengi wanatupata wakiwa mbali sana, wengi wako ushago, wengi wako sijui wapi.
Yes. Ha. Naam. Ha. Yes.
Tunafurahia sana.
Kabisa.
Najua Moses Samir, thanks a lot baba, thanks a lot.
Naam. Ehe. Ha. Yes.
Unatufuatilia ukiwa huko, asante sana.
Naam.
Tuna connect na mafans, asante sana, asante sana.
Yes. Mm.
Nimeshukuru sana kwa mafans wetu ambao wamekuwa kwa hii show tangu tuanze mpaka sasa angalau tunaelekea tamati ya show yetu ya siku ya leo.
Yes. Naam. Mhm. Yes. Tamati ya show yetu. Yes.
So natumai uko pale
Naam. Ehe.
umetusikiza, umetuelewa, umetupata ukiwa Juja.
Naam. Yes.
Nimesikia Evangelist Palm ako Spanish ya Juja ama ako wapi?
Ehe. Ehe.
Nimesikia kama ako, kindly help ukinisaidia.
Mhm. Yes.
Asante sana Evangelist.
Mhm.
Wacha mtu ataona utasaidiwa, ina shida pale. So watu wetu ambao mlikuwa mnatupata mnatusikiza mkiwa upande wote wa nchi, asante sana kwa kufikisha hapa.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Mahaba yetu inaelekea tamati, na nimesikia kuna birthday ya Zari and the Boss Lady September 23.
Mhm.
I hope today is September 23.
Mhm. Yes.
Hii leo ni birthday ya Zari.
Ehe. Zari the Boss Lady.
Zari.
Mama Tifa kiboko yao.
Ai!
Eish.
Zari!
Yes.
Tunakuimbia wimbo inaitwa nini?
Ah, kiboko yao.
Ati nini?
Kiboko yao.
Mama, happy birthday, happy birthday Zari the Boss Lady.
Eish. Boss Lady, tutakuwa tunakuimbia happy birthday siku yako ambayo utakuwa unasherehekea labda birthday ama siku yako ya kuzaliwa.
Ni leo ni 23 September.
Yes. Yeah, Enny Mpole.
Yes.
Naweza nikaimbia Boss Lady Zari huo wimbo ama utafanya kumwimbia?
Mwimbie, mwimbie, mwimbie. Tukienda kuna mapenzi gani ingine wimbo ya, kuna wimbo ingine hapa mtamu.
Ehe. Ya Keti yule mtamu. Yes.
Hapa kuna wimbo hapa mtamu sana ambao pia utatufikisha tamati wa show yetu, maana kuna dakika ambazo zinayoyoma.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Wanasema mambo ni mengi, masaa ndio machache, lakini masaa machache ni lazima ujifunze neno.
Naam. Yeah. Masaa ndo machache. Yes.
Kumbuka ya kwamba tuko hapa ndani ya BMedia FM 99.9 na hii ni Mahaba Show.
Ehe. Naam.
Kumbuka ni kipindi ambayo kinakukujia kwako kila Jumamosi
Mhm. Yes.
Yes.
Midani ya saa ngapi ndani Nadhifa?
Kuanzia mida ya saa 11 mpaka mida ya saa 1.
Kumbuka mimi wenu ni Enny Mpole, tukiwa na nani ndani ya show?
Nadhifu Witness, bila kusahau Mahaba Shondo, mada yetu ya kila siku ya kila hiyo siku ya Jumamosi, au sio?
So please ukiwa pale unasumbuliwa na mahaba, we comment pale nitapata issue yako, na pia nitafute kwa WhatsApp 0725 7262 52, nitapata issue yako na tutaweza kuizungumzia ile mada ingine ambayo yaja.
Yes. Yes. Hiyo exactly.
Kumbuka ya kwamba siku si leo peke yake, tuko pia hapa Jumamosi.
Yes. Yes. Tuko hapa hivi siku zote za kila Jumamosi.
Jumamosi tuko ndani.
Yes. Yes.
Nadhif, sukatuibe kale kawimbo Kazari.
Naam bro. Yes.
Twende kazi.
Ah, aya. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
happy
Happy birthday dear Zari.
hey.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Zari. Kumbuka ni wimbo mtamu ambao unatoka kwa Nadhifa the Witness.
Yes, yes. Now.
I hope umepokea ukiwa pale WhatsApp Media.
Yes. Yes.
Kumbuka kwamba ni only Zari, your boss lady.
Now.
Happy birthday Zari, happy birthday.
Yeah. Happy birthday, Zari.
Endelea ku grow up.
Yes.
Only God bless you as you add or as you grow older, older, older.
Yes. As you grow older, zeeka kabisa mama. Zeeka, zeeka kabisa bwana.
Zeeka pole pole.
Eh?
Kuzeeka kuko ulikuwa youth, sasa ni mama.
Eh? Yeah.
Pia sisi tutasherehekea birthday soon, na pia tutakuhitaji uje kwa birthday yetu.
No. Yes, yes. Yeah. Very true.
Kumbuka hii ni BMedia FM na pia Nadhif.
Yeah. Now, bro.
Hatutaacha kupeana kongole sa labda waheshimiwa wetu tulichagua, labda kuna mheshimiwa amefanya kazi, labda akiwa pande ya Kahawa West.
Yes. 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 Yeah.
Tunashukuru sana MCA Dr.
Yeah.
Clement Kamaru pia amefanya mambo yake inaonekana, na pia tunashukuru Sakaja akiwa bosi wetu hapa anaitwa Sakaja Johnson, mambo yake amebadilisha njadha ile zima manual, ameleta dimba la mpira.
Now. Uh-huh. Mm. Uh-huh. Yes. Yeah, Johnson Sakaja. Yes. Yeah. Very true. Now.
Tumeshukuru sana maana ametuletea huko tournament ya mpira na ameleta Kahawa West tournament.
Yeah. Now. Uh-huh. Yeah.
Tunashukuru sana Sakaja, where you are, where you are.
Now, na bila uh-huh.
God bless you, God bless you, and continue supporting the youth.
A lot. Yes, supporting the youth. Yeah.
And remember, ukikuja kuna vijana wako na talanta kipao, lakini hakuna mtu wa kutusaidia.
Bila kusahau, yes. Very true. Very true.
So ukiwa pale kama gavana wetu wa Nairobi, support the talent, support the youth, support the youth.
Kweli. Naam. Wa Nairobi, support our talent. Yes.
The youth will help you tomorrow.
Exactly.
Hawa vijana ndio watatusaidia kesho, na wanachilea wenyewe.
Very true. Naam.
Ukitushika mkono tutashikika, hatutakataa kushikika mkono.
Yes. Tutashikika.
Na pia ukiwa pale Nadhif, before tumalizie nini yetu, haka wimbo kalikuwa kamenipendeza sasa, kanaitwa Mapenzi Gani?
Yeah. Naam. Yes, bro. Eh.
Wacha nisikie tu linasemaje.
Yes. Anaitwa Keti yule mtamu.
Mapenzi, mapenzi gani?
Mapenzi gani? Yes. Twende.
Keti yule mtamu
Hata nini?
Eish. Mapenzi ya aina gani?
Ha?
haitambui pesa, mali wala daktari.
Twende.
Alidhani na mali tutafika mbali, haina bei, mapenzi imekuwa hatari, unatokwa bila hata kujali, hatajali hata uonge magari.
Aha.
Tulitajiri Wema na Mobeto, Mopasara Mwitaliano mwenye hela, Mtandao na Juksi na Vanessa, machaza konde kwa Zari kilinuka.
Eish. Oh.
Mapenzi ya aina gani?
Ati.
Mapenzi aina gani haya?
Daktari alidhani na mali tutafika mbali, haina bei, mapenzi imekuwa hatari, unatokwa bila hata kujali, hatajali hata uonge magari.
Ah.
Ayaya, mapenzi gani haya?
Eish. Mapenzi aina gani hayo jamani?
Mtoto mwenyewe ameniroga.
Tamu vitamu alinionga niwe uchipita, tukatafuta nyumba ikawa bedisita, akanikumbata kanita piniseta, nilijibeba nikidhani ni mbeta, aste aste akawa bediweta, niliboeka nikasema weta leta, hii mapenzi ni
Yes.
Jehova.
nikamtoka. Mapenzi ya aina gani?
Haina
Haitambui pesa, mali wala daktari, alidhani na mali tutafika mbali, haina bei, mapenzi imekuwa hatari,
twende. Eish. Unatokwa bila hata kujali, hata jali hata umonge magari.
Mama, mapenzi haya ni gani wewe?
Eish.
Hadi nini?
Hey, hati mapenzi aina gani jamani? Twende, twende, ai.
Diana Bahati
Tupe siri.
ni mkaka hawiti
Tupe siri.
Siri.
waona nameless
Tupe siri.
Siri nani? Tupe siri eh?
mtupe na
Siri na hiyo siri tunakupatia na hautumii.
Hiyo siri eh? Jamani.
Msichana, mtoto mwenzako akikupenda nani, changamuka, changamuka, tumia hiyo time vizuri nani.
Yes. Amka. Yes. Tumia your time. Take that opportunity.
Ah. Hey, mapenzi haya gani hayabagui pesa wala masikini wala eh.
Yes. Mapenzi haya ni ya gani? Hey. Sasa ukiweza pata binti ambaye amekupenda nawe pia pendeka. Wacha kujifaa mjeuri.
Lakini msichana mwenye kupenda milele ndio mwenye kupata kwa shida.
Yes, very very true. Very very true.
We.
Ule ambaye amekupata kwa shida ndio ataweza kuonyesha mapenzi ya dhati na mambo yako yatakuwa sawa kabisa, au sio?
Nimesikia Chaki ananiuliza anataka pia alikwe kwa show.
Naam.
Karibu sana kwa show, tutakuwa on Saturday saa 11 jioni.
Ehe. Yes. Naam.
Mimi niko tayari kuja kwa show.
Yeah.
Tuchanganuane, tusaidiane, au sio?
Naam.
Kumbuke kwamba ni kipindi ambayo ili kuanzia midani ya saa 11 mpaka mida ya saa 1.
Mm. Yes. Naam.
Kumbuka ni time ambayo inayoyoma, na naona kuna watu ambao wana comment bado pale kwa comment section kwa WhatsApp yangu.
Yes. Mm. Yes.
Asante sana Chaki, unanipata ukiwa upande wa Kajiado, which means ni Karen, eh?
Yes. Eish, ehe.
Ngong, is it not Ngong?
Ngong, ehe, Ngong iko Kajiado County.
Anatupata akiwa Ngong. Ngong iko Kajiado County.
Very, yes.
Asante sana Jack.
Ehe.
Mungu akubariki sana Jackie, na uendelee kwa hivyo.
Yes.
Tutakuita kwa show, tutakualika, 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 tutakualika.
Naam.
Kumbuka show yetu ni ya kipekee.
Yes.
Yaani ni ya ile kipekee.
Yes.
Yaani kipekee, yani hakuna sijui.
Ehe. Show yetu inasikika kote Afrika Mashariki. Ukienda live pale kwenye Facebook andika tu BMedia FM na utakuwa unatusikiza kote Afrika Mashariki. Ya, utakuwa unatupata live pale tukikupatia burudani bana. Ya, so wale wote ambao labda wametune in, mnaweza mkatusikiza, mnaweza mkatupata na pia mnaweza mkachangia maoni kwa yale yote ambayo labda pengine tunazungumzia, au sio?
Yes. Yeah.
Naam.
Wacha wimbo itufikishe mahali tuwaleta kuwaje, au sio?
Naam. Yes.
Wacha nimpatie wimbo ya Native Fitness.
Yes.
Kumbuka kijana mwenye tuko naye ndani ya show, pia yeye ako na nyimbo zake ambaye ametuimbia nyimbo tamu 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 sana.
Yes. Naam. Yes.
Kama kuna wimbo ya Chaguo Langu, kuna wimbo ya Zamu Yangu, sijui zamu ni gani hiyo.
Yes. Yeah.
Labda kuna mtu anaweza tuelezea mbona uliimba wimbo ya zamu, yes, zamu yangu, hiyo ni gani hiyo?
Okay, zamu. Okay, zamu yangu wimbo ukiweza uweka ndio sasa watu uweke alafu wimbo ndio sasa watu wakiweza kufuatilia pia, alafu hapo ndio nitakuwa naeleza sasa jinsi niliimba Zamu Yangu.
Yes.
Wajua Zamu Yangu ni wimbo ambao pia ulinihusu, ulikuja ukanihusu katika changamoto fulani.
Yes. Yes.
Hiyo changamoto ambayo ndio ningependa nielezee.
Aha. Mhm.
Na wajua hapo hivyo ndio nilijifunza jinsi ya kujua kukaa na mke ni kufanya nini.
Mhm.
Ya mapenzi ni kitu ambacho kinataka hakitaki kulazimisha. Mapenzi kitu ambacho kina flow chenyewe, kinajileta tu chenyewe, kinajikaanga, kinajieka michuzi michuzi aina yote, binzari ya yani zote, yani mitobosha, kila kitu yani, ala sasa inajikaanga, inajileta.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa wakati hiyo mchuzi inakuwa imeshanoga hivyo, imekuwa nyororo, mambo yako ya mapenzi yataenda shwari kabisa.
Soma. Ehe.
Ya maanake unajua nowadays tukisema kwamba ni kuforce mapenzi huwa yanaenda segemnege. Ya nilijaribu kuforce lakini ikaniaibisha, ila sasa nilikuja nikajifunza kupitia kwa hiyo aibu ambayo nilipitia.
Mhm.
So we ndio sababu we say that, yeah, we learn through mistake.
Mhm.
Yeah, so mimi nilijifunza mengi na nili experience kitu through mistake ambayo nilifanya, na ndio sababu nikatunga wimbo wa Zamu Yangu.
Yes, ni kweli.
Twende kazi, ni mpole.
Acha tuisikie wimbo wako.
Yes. Atwende. Ah. Antarek wesumu kali mdomoni nashindwa kukumeza haukutema.
Hey!
Mafanikio misio ni mapenzi shupa kwako ni shahema. Nilishaziba azangu mboni kauli kwa mwingine sitokwenda. Ukanitonesha donda moyoni maututi japo ukaniacha dema. Yeah, nilokufuata sasa najuta. Vipi nilikupenda kila siku za kalenda. Zinatanta japo hadithi njo nashindwa kusimulia. Akwa yaliyonifumania mie patupu na hakulia. Yupi anielehewe japo zamu yangu bado. Atwende haona bado zamu yangu bado. Atwende naona bado japo zamu yangu bado.
Ha!
Nini?
Naona bado.
Yako pia bado.
Yeah. Twende. Ah, ah, etete. Twende, twende.
Mpenzi msikilizaji, kai, zamu yako imefika.
Yes. Yeah.
Zamu yako imefika hapo, bado iko njiani na inaokolea kwa maji.
Yes.
Tuendelee na wimbo, tuone na upelaje.
Yes. Licha kukupa malezi, kuongeza vicheshi, ukanitelekeza mama, ukasahau mapenzi nilivyokuenzi, japo najipoteza mama, ulivyojipodoa, macho wanakumezea, washikadau kila kona wanakusifia, nashindwa kujitoa, ulivyonizuzua, nipo tabani umaarufu ulivyokuingia, nilishauriwa nijihadhari, eti kizuri hakikosi dosari. Hey, hunikumbuka unaposali, japo majanga yaniondokee, iye japo hadithi njo nashindwa kusimulia, aha, kwa yaliyonifumania, aha, mie patupu na hagulia, yupi anielewe, iye twende ate naona bado,
Eh.
ate naona bado.
Hey, wapi unasema bado? Na uko pale unasema bado, zamu yako iko bado bado. Asante sana.
Naam.
Kumbuka kwamba ni kipindi ambayo inaitwa Mahaba Show. Ni wimbo ambao umetufikisha saa 1 dakika 10. Kumbuka tumepitisha na dakika 10.
Yes.
So nilikuwa tumengoja inaitwaje? Maoni yako ni yapi?
Yes.
Nimeshukuru sana kwa wale ambao wametufuatilia tangu tuanze kipindi chetu ama show yetu ambayo inaitwa Mahaba Show.
No. Yes. Naam.
Kumbuka kwamba umekuwa nami Enny Mpole tukiwa na
Nadhifu Witness hapo hivyo. Kwa wale wote ambao labda mmeweza kuchangia mada yetu, ule ujumbe mfupi ambao umeweza kutuma hapo, tunashukuru sana kwa sababu nimeona watu wengi ambao wametizama hii show yetu, wengi wa kutoka Tanzania, wa kutoka Uganda, wa kutoka Kenya. Manze, tumeshukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kutufuatilia kwa ukaribu, na tunazidi kusema kwamba mnaweza mkatufuatilia hii station yetu BMedia FM hapa Nairobi 99.9. Mnaweza mkatupata katika mitandao zote at BMedia FM, na tunaomba support yenu manzee, kwa sababu nyinyi ni watu wetu wa nguvu sana manzee. Mnapoingia pale katika 99.9 FM mkiweza kutusikiza manzee, na pia kutuma ujumbe wenu mfupi. Hiyo ni njia moja ya kusupport hapa hivi BMedia FM manzee. Na pia wale wote ambao wameweza kutufuatilia kutuma ule ujumbe tukausoma manzee, mzidi kufanya hivyo, na next time tutakaporudi hapa hivi najua tutakuja na vitu vipi ambavyo labda pengine hamkuwa mnavijua. Kuna vile vipi ambavyo pia tumevisema leo ambavyo hatukuvisema last time. So next time bado tutakuja na vitu vipya vingi zaidi. So tunashukuru sana tunapofungasha virago vyetu ya kwa sababu ya masaa yetu yameshatimia. Sijui zamu yako imeisha ikiwa wapi. Zamu yetu imeisha tukiwa hapa hivi BMedia FM, na tunapofungasha virago vyetu tunasema tu shukran, kongole kwa wale wote ambao wameweza kutusikiza. Shukran sana. Enny Mpole, naomba ukaweza kuambia maneno mawili ili nao pia wakapate kusikiza kutoka kwako, au sio?
yes. Asante sana kwa wapenzi watazamaji ambao umetutazama online pale BMedia FM live pale Facebook. Asante sana, tumeshukuru. Nimeona comment mingi ziko pale kwa wale mmetutazama mkiwa Tanzania, Uganda, Kenya, tumeshukuru sana. Najua ya kwamba tutakutana tena nanyi, itakuwa Jumamosi saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Kumbuka ni show ambayo ni ya kila siku, ni Mahaba Show. Kwa watu wenye wamekuja labda nyuma nyuma, inaitwa Mahaba Show, na nimekuwa wenu Enny Mpole nikiwa na mwenzangu anaitwa Latif Witness.
Nadhifu Witness. Mtakuwa mnatupata kila every Saturday kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 1 kama jinsi ilivyotokea leo na hata milele, au sio?
Asante sana, asante sana.
No.
Unajua unasema hakuna
Hakuna chanzo ambacho hakina mwisho.
hakina mwisho,
Hakuna njia, hakuna barabara ndefu ambayo inakosa kona, au sio?
au sio? Ni hiyo tumekuwa nayo, muda wetu umetimia, tufunge virago tuende, lakini wacha tumwache na wimbo nigwendete tukienda niguhoto ni ndike hota.
Ndivyo yameshatimia basi, eh? Imefika tamati. Yes. Ah. Dige hota. Dige hota. Twende.
Sawa sawa.
Yes.